Mambo vipi, mambo vipi? Bila shaka uko vizuri sana. We outside tena hapa SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na the original panel ya TheOutsiders, Jacob Mexite, jina lako bwana ligumu bwana ndugu yangu. Hebu tu Medek Zedek.
Medek Zedek. Jan Man. Ndio maana huwa napenda tu iwe Jan Man basi.
Huko shuleni nilikuwa nawatesa sana watu, eh?
Sure.
Mm?
Sana.
Hamna namna. Creez Favors kama kawaida tuko hapa. Tutakuwa nje lakini tuko ndani. Yaani circumstances na matukio yanayoendelea hapa ndani yanatulazimu pia tuwe tunafanya vitu vya ndani. So better get used to that, au sio? So tuna mengi ya kuzungumza hapa, lakini cha kwanza kabisa muhimu ambacho the world is talking, the world is speaking ni kuhusiana na tuzo za Oscars. Well, huwezi amini mpaka sasa hivi ninajua kwamba Will Smith ndio ambaye ameshinda tuzo ya Best Actor kwenye filamu ya King Richard. Sijui Best Actress alikuwa nani, sijui Best Movie, sijui ni nini, kwa sababu the whole situation ya kibao alichopigwa Chris Rock pale stejini imefunika kila kitu. Wewe vipi?
Yaani tu kiufupi useme tu Will Smith amezungumziwa zaidi kuliko tuzo.
Kuliko tuzo, huo ni ukweli usiopingika, kwa sababu sasa hivi kila mmoja, mastaa, mashabiki, unaangalia, nipo Twitter hapa, trending za Twitter leo zinasemaje?
Yeah. Kabisa.
Tukianza na hizi ni kwa mujibu wa Tanzania na duniani. Will Smith, Denzel Washington, na kwa sababu ya ujumbe aliyompa, ushauri aliyompa Lupita, kwa sababu alikuwa amekaa karibu na Will Smith.
Yeah. Alikuwa karibu yake, yes, sure.
Kanye kaingia hapa, sijui kwa nini, lakini unaona hizo zote tatu ni kubwa zinazohusiana na tuzo za Oscar, au sio? Kwa hiyo kila mmoja, watu wengi ambao wanafuatilia burudani duniani kote sasa hivi wanazungumzia hili tukio la kibao, tukio la Will Smith kumpiga kibao mchekeshaji ambaye ni Chris Rock.
Sure.
Yeye aliitwa tu pale kwa ajili ya kutoa tuzo ambayo ilikuwa ni best documentary.
Yeah.
Kafika pale, na kwa wale ambao by the way hamjui story, kafika pale, tunajua wachekeshaji bana hawatokagi tupu, lazima angalie nani yupo, kama Mpoki anavyokuaga kwenye nani, atamtania yule, atamtania yule. Basi kaona mzembe wake pale atakuwa ni mke wa Will Smith, Jada. Sasa Jada unajua ana kipara, eh? Na kile kipara sio kwamba amependa, kwa sababu nywele zake hazioti, yani zinapungua na hair loss, na ni tatizo ambalo kitaalamu kabisa iko hivyo. Sasa akawa anamtania pale na nini. So kuna movie inaitwa G.I. Jane ambayo ameigiza Demi Moore, na ni soja mmoja ana kiburi sana, alipigana sana na kamanda mmoja mle. So alikuwa amenyoa kipara. Sasa akamtania kwamba kwenye sequel ama ya pili yake basi inabidi Jane tutakuona kwenye, I mean, nani, Jada atakuona kule. Sasa huo utani kiukweli ulimuumiza Jada mwenyewe, kwa sababu niliona kabisa reaction yake ilikuwa ni alikuwa uncomfortable, hakujisikia vizuri.
Yeah. Hakujisikia vizuri, yes. Yeah, sure.
Sasa unajua yuko, unajua labda wakati mwanzoni ilikuwa funny, hata Will Smith alikuwa anacheka na nini.
Yeye mwenyewe alikuwa anacheka pia Will. Yes.
Nadhani wakati huo Will amemuona mkewe, hiyo kitu imemhit hard, eh?
Sure.
Akasema I gotta be a gentleman here. Sasa well, of course Will yani kinyume na matarajio ya kila mmoja pale ukumbini, Will Smith akainuka pale taratibu, katembea, akaenda kakaa kwanza, kasimama. Nimeona tweet ya Kodak Black anasema kwamba hivi Chris Rock alikuwa nadhani Will Smith ameijia nini pale, give him a hug.
Kodak Black. Anaenda kufanyaje? Yeah.
So kafika pale aka chill kidogo, hakumpiga tu. Unajua mwingine ingekuwa ameenda ile afu akaonekana anataka kumshambulia, lazima Chris angejihami, sio?
Unajua hata jamaa alivyokuwa anatembea uko hujui ni nini ambacho anaenda kukifanya, kwa sababu akuonesha kama ni mtu mwenye hasira au yeah, sure.
Yes, kabisa kabisa. Yes, na tabasamu alikuwa amelijaza. So kafika pale kachill kidogo, alafu kamshushia hilo banzi hilo. Nilikuwa naona zile picha, by the way, unaona hizi misuli, yani ile nguvu aliyotumia kumtandika bwana Chris Rock.
Yeah.
Nadhani angekuwa mweupe tu ungeona mikono ime
Lakini una
Sema naona kama akampiga kibao cha kistaarabu sana, kwa sababu kuna vile vibao vya kiigizaji ambavyo unampiga mtu and then vinaunganishwa vinaonekana na ukweli.
Au kama vibao vya WWE, kwa sababu inakuwa kama vya kupapasa fulani hivi.
Yeah. Yeah, ndo alivyomfanya, lakini kwa kile tu kilitosha kufanya iwe bad moment kwa Chris Rock pia na kwa tuzo za Oscar kiujumla.
Yeah. Okay, so kampiga kibao. So reaction ya Chris pia ilikuwa ni amazing kwa sababu wow, I just get smacked by Alisemaje? Aliongea Kimarekani chao hiki. Lakini hiyo reaction ya yeye kuendelea kuchukulia kama utani pale na hakupaniki kihivyo, na kilichowashangaza watu sasa ni pale ambapo Will Smith ameondoka pale jukwaani baada ya kumpiga kibao. Kwanza alikuwa anatabasamu. Nilikuwa namuona wakati anakuja anatabasamu. So alipokaa sasa, wakati huo anamwambia sasa why nimekuja pale, akisema get, asemaje?
Alitumia neno kali kidogo kumwambia kwamba asizungumzie tena jina la mke wake.
Yeah. Sasa pembeni pale, by the way, mliona reaction ya Lupita ambavyo ilikuwa.
Da. Unajua kwa mara kwanza, ndio maana kwa mara ya kwanza watu walivyokuwa wakiangalia tukio kadhani hii kitu labda iko scripted, ni kitu gani unaweza kureact kwa kiasi hicho kikubwa kwenye TV, watu wanatazama live ulimwenguni, mastaa wote wako pale.
Ndio maana ana trend by the way. Kiki nini, yeah.
Tuzo za Oscar za 94 ni kubwa, unajua upande wa filamu hizi ndio hizo tuzo za tunasema tuzo za heshima sana.
Kabisa kabisa.
Waigizaji mbalimbali wanahudhuria, reaction inakuwa ni kubwa, heshima ya mtu mwenyewe ambaye kafanya hilo tukio. Unajua wanasemaga sometimes unaweza ukawa na hasira, lakini pia kuna namna kuzicontrol kulingana na hadhira ambayo unakuwepo. Ni eneo ambalo watu wenye heshima zao wako pale, kina Jay-Z, sijui kina Beyonce, kina nani. Haya jamaa kwenye career ya filamu kajitengenezea kwa muda mrefu, uko nominated. Lakini sometimes unajua kuna vitu vingine watu tunasema ukiona mtu fulani kakifanya inabidi uangalie kwanza ni mtu gani kafanya hicho kitu. Umeona? Yeah.
Will huyu tunayemjua akafanya hivi. Maanake ubinadamu ulimzidi sasa.
Yeah, kuna mtu hapa ndani sio ilikuwa ni Esco, sio nadhani Harith akasema unajua sometimes unaweza kuona jina ambalo umelitengeneza kwa miaka 20 mpaka 10 na lakini kitu kidogo tu kikaja kutokea ukakifanya ukajichafulia kabisa.
Yeah.
Just imagine mastaa mbalimbali leo wanamzungumzia ni jamaa tu Will Smith, wanamposti na sijajua kama kwa kile ambacho amekifanya baada ya hapo sasa hivi yeye mwenyewe anajisikiaje, lakini
Nafikiri hata ushauri wa Denzel Washington umekuja kutokana na kile, kwa maana kwamba sasa hivi upo juu sana, so angalia hiyo, kwa sababu Devil pia naye anakuwa anakufuatilia sana katika his moments na nini.
Mimi nachotaka kujua hapo baadaye, huu shauri aliyomwambia ni baada ya kumtandika kibao au ilikuwa ni kabla ya matukio yote haya?
Yeah.
Kwa sababu ina make sense kama alimwambia baada ya kile kibao.
Baada ya kibao nadhani hivyo, kwa sababu baada ya kibao ndo alipanda kupokea tuzo and then akatoa ile speech and then akawa katika speech ndo akagusie
Yeah. Yeah. Asije labda alihisi anaweza akafika pale aka turn up tena.
maybe.
Labda akaanza kutukana tena pale.
Yeah, maybe.
Yeah, ndio maana alimuoni mapema.
Yes, alimpa hiyo warning mapema. Kwa hiyo mimi, unajua sasa hivi watu wengi ukiangalia hata Twitter, Instagram, wapo ambao wanasema Will kakosea. Lakini kwa kiasi kikubwa wapo ambao wanasema kwamba Chris Rock alikosea. Unajua ni bora umtanie Will mwenyewe, lakini once unapokuja unaigusa familia, watoto ama mke wake, alafu mbele ya macho yake, ni kitu ambacho huwezi ukavumilia. Ni kama wewe mwanaume sasa, unajua hata mwanamke wako, kwa sababu mwanamke hawezi kufanya kitu. Wewe mwanaume uko pale unashuhudia mkeo anataniwa, tena ule si utani, ni udhalilishaji.
Anadhalilishwa.
And then tu ukae kimya, haiwezekani. Kitu kingine ambacho Chris Rock ameshindwa kukielewa, unamtania Jada katika wakati gani? Wakati mbaya sana. Tunafahamu yote yaliyotokea miezi kadhaa nyuma. Mambo ya entanglement, vitu kibao kibao vimetokea huko na nini. Sasa hivi kaongelewa mengi sana, unaona Will katukanwa katika vitu vingi.
Kashadharauliwa sana bwana Will.
So ni kama unajua hata ulikuwa ukimwangalia Will Smith leo anavyotoa speech yake, ni kama kabeba vitu vingi sana kwenye moyo wake ambavyo sio rahisi tu mtu kusema ukavi express kwa muda mmoja ama kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni kama Chris alikuja kuamsha vile vitu ambavyo vimekuwa vikimvuruga, maneno ya mitandaoni. Unajua alikuwa anaonekana kama mmebwege Will Smith kwa kile ambacho kilitokea.
Yeah, kweli kweli.
So sasa hivi unakuja kumtukana ama kumdhalilisha mwanamke wangu mbele yangu and then unategemea mimi nikae kimya. So imekuwa ni moment ambayo nadhani hata Will anaijutia kwa sababu amefanya live kwenye television na wao ana jina kubwa. Chris pia naye ni mtu mkubwa na nini, lakini ile moment tu yeye kuonekana ameenda pale kumkata kibao tena mbele ya watu, mbele ya karibia A-list ya Marekani, imagine, ni kitu cha aibu sana, ameaibisha.
Hatari.
Ndio maana aliomba msamaha pia kwa Academy na wengine wote pale, kwa sababu alijua impact ya kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo Chris alishindwa kuelewa wakati gani wa kufanya ule utani, na Will naye ameshindwa ku maintain hizo hisia zake na nini ama hasira.
Okay.
Yeah.
So nitasoma reactions za watu wawili muhimu sana. Shaun King, huyu jamaa ni black ambaye amekuwa akiongelea sana masuala ya watu weusi na hata kipindi cha Ukraine alikuwa anaongea sana. Then nitasoma ya Nicki Minaj. Hawa jamaa nimependa sana jinsi ambavyo wamedadafua hii.
yeah.
Then kila mmoja atakuwa na mtazamo wake hapa. So Shaun King alianza kusema, "I can't believe what I just saw.
I don't quite know what to say. One, this is actually real. I'm 100% sure. So anaeleza kwamba hiyo ni kweli kabisa na hicho alichokiona haamini kama kimetokea.
Yeah.
Two, I believe what set Will off about the joke is that G.I. Jane was bad by choice. And ametumia bald kuweka kama ame wordplay, bald kipara lakini bad mbaya, by choice, and Jada isn't bald by choice.
Kutumia no, yes. Yeah.
Unaona hiyo nani yake kwamba Jada sio kwamba amenyoa kipara kwa kutaka au kwa kuchagua.
Yeah. Yeah, sure.
And that when Will saw Jada's reaction, which appeared to be pained, it set him off. Kwa hiyo anasema bwana Sean Will alipomwona mke wake baada ya ule utani, sura yake alivyoreact ikamuumiza, akasema hiyo ndio ikampa hasira. Three, Will should not have slapped Chris like that. Asingempiga kibao Chris kama hivyo. Comedians are offensive. Wanadharau. Unaona, unakumbuka hata Mpoki anavyokuwa anawasema watu.
Yeah, sure.
Nakumbuka kuna muda alimtaniaga Makonda wakati ule ni mkuu wa mkoa mpaka akabadilika sura, lakini wako offensive kweli.
Yeah.
And at the Oscars everybody is a target. Unaona anachosema hapa, katika Oscar kila mmoja yuko target, hasa wale wa mbele pale lazima utaniwe.
Watu wa mbele, yes.
Will, I'm afraid that Will might actually get arrested over this. Well, bahati nzuri ni kwamba nimeona
Jamaa amesema hatofungua, yeah, hatofungua shtaka, yes.
amekataa, hataki, atafungua, lakini kama kweli akiamua kufanya hivyo, bwana Will sasa itakuwa ni too bad, au sio?
Atakuwa kwenye wakati mgumu sana, yes.
It was indeed criminal assault, ni kweli. Nne, yet as a husband myself, I understand when you see your wife's feelings get hurt, it's almost as if all rules are off. Anachosema kwamba kama mume na mwenyewe ukiona kwamba hisia za mke wako zinaumizwa, ni kama vile hakuna tena sheria ambayo unaweza ukawa unaiwaza wakati huo, kwa sababu unachowaza ni kumtetea mke wako, au sio? Anaendelea, I just hate to see it go down like this for Chris and for Will. Hapendi kuona ambavyo imetokea kwa wote wawili.
Yeah.
It would have been better had Will just heckled Chris back. But when you see your wife's feelings hurt over something that is so, so sensitive, it's hard to control your anger. Kwa hiyo anadhani uamuzi ambao Will angeufanya ungekuwa tofauti kidogo zaidi ya kumpiga kibao vile, lakini unapomuona mkeo hisia yake inaumizwa kiasi hicho, tena kwa kitu ambacho ni sensitive sana kama kipara, kwa sababu ni ugonjwa, unapoteza ile control yako kwa sababu ya kuwa na hasira.
Yeah.
Will slapped the shit out of Chris and it's amazing that Chris didn't go down. Well, kama ulivyosema Chris kwamba pengine hakumpiga kile kibao kile chenyewe, kwa sababu ingekuwa kile cha 100% mtu angeanguka chini hapo, au sio?
Angeenda chini. Angeanguka ile, yeah.
I think everybody loses in this, kwamba kila mmoja apoteza, hakuna mshindi katika tukio lenyewe hili. So nimependa hii reaction ya bwana Shaun King. Sasa kwa upande wake Nick naye, Nicki Minaj, nimependa pia alichokisema. Anasema the husband gets a front row seat to his wife's pain.
Yeah.
No, I think alianzia chini.
Kuna ile ya kwanza ambayo alianza kwa kusema kwamba yeah.
Hii hapa, hii hapa. Anasema, I love Chris Rock. I don't think he would have made that joke he had known what Jada recently shared, but between him and the whole team and the Oscars. Sijui alikuwa anamaanisha Jada alishare nini na alijuaje?
Yani anachokisema ni kwamba unajua hizi taarifa za kwanza ambacho kilikuwa kifahamike kwa watu wengi ni kwamba Jada anasumbuliwa na alopecia, tatizo la kunyonyoka nywele kwenye baadhi ya kwenye maeneo ya kichwa chake. And that's why ndio ikawa inampelekea mpaka kuwa na nani hivyo.
Yeah.
Sasa kwa mwaka jana ndio kwa mara ya kwanza inaanza kuwa pia hivyo. Na akaweka wazi kwamba anasumbuliwa na hicho kitendo. So kwenye tweet ya kwanza Nicki Minaj ilikuwa kama anatoa clarification. Niamini kama Chris alikuwa fahamu kama tayari amekwisha kuweka wazi swala hilo.
Kwa mamu mgonjwa huyu.
Yeah, mpaka labda na mpaka timu ya waandaaji wa tuzo za Oscar pia kama walikuwa wanafahamu hilo, mpaka kumruhusu jamaa kuna nini kitu ambacho ni sensitive kwa nani kwa yes.
Yeah. Ndio maana hapa anamshangaa kwamba you mean to tell me not one of you heard this woman just share this heartbreaking story?
Yeah, sure. Yeah, sure.
Come on, son. Kwa hiyo anashangaa kwamba hamkujua kwamba huyu Jada aliwahi kuzungumzia kuhusiana na hii shida ambayo inamkabili. Here's the thing, and this is such an amazing eye-opening example of it. Continue. Okay, anasema ndio hivyo sasa, hii ni kama inafungua macho wengi. Amekuja kueleza hapa, the husband gets a front row seat to his wife's pain. He is the one, he's the number one consoling her. He's the one consoling her. Anakaa pale mbele na unaona kwa ule utani yeye ndo mtu wa kwanza kumliwaza.
Yeah, sure.
Drying her tears behind closed doors when those cameras go off. Yeye wakifika nyumbani Najua labda akifika kule Jada atalia sana. Yaani mimi ni wa kuaibishwa hivi Will. Kweli baba Jaden, mimi ni wa kuaibishwa hivi. Nani wa kumbembeleza hapa? Si ni yeye bwana Will Smith, si ndio?
Sure.
Social media has made people feel that these husbands won't ever run into them in real life. Unaona? Ni kama inawasaulisha sana watu wa social media na nini. Amekuja kuelezea hii hapa, anasema you just got to witness in real time what happens in a man's soul when he looks over to the woman he loves and sees her holding back tears from a little joke at her expense. Unaona kwamba katika maisha ya halisi unashuhudia roho ya mwanaume ambaye anamwangalia mke wake ambaye anajaribu kuzuia machozi yake kwa utani mdogo ambao kwa gharama yake mwenyewe.
Yeah. Kwa utani, yeah, sure.
This is what any and every real man feels in that instant. While you're seeing the joke, he's seeing her pain. Wakati ninyi mnacheka kipara ngoto, yeye anaona maumivu katika macho ya mke wake.
Yeah.
Sasa unaona hizo zote zinamjaza hasira, na ndio maana akawa ameenda pale. Amekuja kumalizia kwa kusema, imagine what it must feel like to be losing your hair to the point where you have to shave it bald. Fikiria pale ambapo unapoteza nywele zako kiasi ambacho inabidi uwe unanyoa kipara. You think that is easy to deal with for anyone? Nadhani hiyo ni rahisi kwa mtu yoyote kukabiliana nalo. You don't think she has cried about that many times? Hamfikiri kwamba amelia kuhusiana na jambo hilo kwa muda mwingi?
Yeah.
Eh? 2022, you're gonna have to see these men about those jokes you made about their wives. Kwamba 2022 mtaanza kuziona, mtaanza kuona huu utani mliokuwa mnaufanya kwa hawa wanaume wa kuhusu wake zao.
Yeah.
So unaona jinsi ambavyo Nicki Minaj alivyoandika kwa huruma, lakini niseme kwamba asilimia karibu 90 niseme ya wasanii wako nyuma ya familia ya Will.
Yeah, afu unajua mie kuna tweet zingine ambazo zimekuwa za ajabu. Kwa mfano huyu mume wa Cardi B, nani Offset anakwambia ingekuwa hata yeye pia angefanya chochote.
Offset. Angemtandika mtu pale.
Yeah, umeona hata mtoto pia, mtoto wa nani, yeye mwenyewe ameweza kureact kasema hivyo ndivyo ambavyo watu tunafanya.
Jaden.
So kila mmoja amekuwa na la kwake, lakini Nicki Minaj kupitia tweets ambazo amezisema amejaribu kuwa positive sana.
Yeah.
Yaani kama kuvaa husika kwa kile ambacho kimenania. Kwa mfano kwenye hiyo tweet ya pili ambayo amesema hatujui sisi behind ambacho wanapitia mpaka kama mume ku play part kwa ajili ya mke wake katika kipindi ambacho labda unakuwa kwenye wakati mgumu kama hivyo.
Yeah.
Na kama unavyojua hii ni couple muda mrefu sana, tangu miaka ya 90 na ngapi huko tumesikia stories zao. Kipindi hiko Tupac anahusishwa sijui kuwa na huyu baby mama, kipindi ambacho jamaa ndo kadata. Na unakumbuka hata kipindi ambacho Tupac Shakur ameuawa akaanza kumhusisha pia wewe, wakasema labda huenda na yeye ame play part in some ways. Those unafahamu kama unavyojua hatukupata uhakika wa habari husika ni nani ambaye alihusika behind, lakini kuna baadhi ya watu kama wana doubt kutokana tu na ukaribu kati ya Jada pamoja na Tupac. Wamekuwa kwenye phase mbalimbali wakizungumziwa katika angle positive and negative. Utakumbuka kipindi ambacho walikuwa wanazungumziwa kwenye masuala ya entanglement, sijui kila mmoja kwamba yupo kwenye mahusiano lakini yupo free pia kuona mtu mwingine na mwenzake kufahamu, ikawa inachukuliwa kama ni couple ya ajabu sana, eh. Watoto pia kuhusishwa na vitu mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa ni familia kama ya drama hivi. Na sometimes mimi kitu cha kwanza ambacho ni a point mara baada tu kushuhudia ile tukio, nikahisi ni kama labda we alikuwa anatafuta sehemu ya kuonesha umma kwamba yupo serious na familia yake, yani kwamba linapokuja swala la familia inabidi muwe serious sana na mimi, tofauti na vile ambavyo labda wewe mnanichukulia, though labda katika mazingira ambayo amefanya kuwa sahihi. And sometimes kama ambavyo mwanzo tumekwisha kusema kwamba kwa control hasira imemwia labda vigumu mpaka yeye kuna nini kuchukulia yes.
I think hiyo kuset example huwezi sema hivyo kwa sababu hiyo kitu ilikuwa surprise hata kwake. Yani hakuwa anajua kwamba leo hapa nikienda Chris Rock atanitania. So hiyo nadhani ni reaction ya pale pale ambayo ilikuwa ya kibinadamu. Nadhani kama angekuwa anajua mapema angeweza kujicontrol.
Hili ambacho nimesema hapa, nasema nadhani wewe alikuwa anatamani siku moja kuja kuoneshea umma kwamba Linapokuja swala la familia yake yupo serious sana.
Kwa hiyo kapata nafasi.
Nahisi hii ni kama chance ambayo nadhani pia naweza nikatumia kuonesha umma kwamba yeah, sure.
Ah, this is the time. This is the time. Sawa sawa. So kila mmoja atashare opinion yake. Nataka tumalizie kilichotokea baada ya hapo. So mnajua kwamba Will kashinda tuzo ambayo ni ya kwanza katika career yake, na hili limetokea.
Yeah.
Just imagine is Will Smith, sidhani kama kutakuwa na impact kubwa sana.
Best actor, afu bado taarifa zinatoka kwamba huenda akanyang'anywa kutokana na hiki ambacho amekifanya kwa sababu ame break the conduct ya waandaji wa tuzo za Oscar.
Yes, kwa mara ya kwanza. Oscar wamesema wenyewe.
Yeah, nimeona taarifa NY Post wamesema kwamba ni kama mjadala tayari wameanza kukaa kutokana kwamba ni kama amezitia dosari. Ndio kama ambavyo umeona nguvu kubwa ambayo kwa sasa, yaani kama tuzo hizi hazijazungumziwa zaidi ya jamaa kwa kile ambacho ameweza kukifanya.
Okay. Kweli kweli, ng'ombe wa maskini hazai.
Umeona? So
Kama ikitokea hivyo Oscar akimpokonya, itakuwa ni mbaya sana. Hasa majuto yatakuwa makubwa zaidi kwa Will. So unajua kwamba alishaomba radhi na alilia sana pale kusema unajua, ndio hivyo kwamba tumekuwa tukisemwa sana na mtu anategemea ukae hapo just to smile na nini.
yeah. Yeah. Ndio nilichokuwa nakisema hicho hicho.
Yes, lakini hiyo reaction yake ya kulia pale guys, kumbe mtu unaweza kuwa na mahela yako na uko powerful, lakini bado uko binadamu.
Unaona?
Unajua hiki ni kitu ambacho pia mashabiki huwa wafahamu, kwamba these celebrities pia na wao ni binadamu wa kawaida, wanalia. Na ameset example kwa sababu Will Smith ni powerful man, yani anavyochukuliwa, alivyo legend, kuona analia vile kama mtoto mdogo ni kitu ambacho kiukweli kila mmoja hakupenda, unatamani ujifiche wapi sijui, au sio? Lakini unajua alikuwa binadamu pale na akaweka ile, akaamua kuachia udhaifu wake. Nadhani ilikuwa ni healing process pia pale kulia vile na kufanyaje, kwa sababu najua amepitia mengi sana, amedharauliwa sana kuanzia issue ya entanglement na nini.
Oh yeah.
Well,
Na ndio maana uliona hata baada ya pale alikuwa na celebrate pamoja na familia yake, kwa ana smile tena, yani kama tayari shamalizana hiyo kitu, eh?
yeah, iko fresh fresh, yani fresh.
Eh.
Sasa guys, mimi kwa mtazamo wangu, of course siwezi kushabikia kile ambacho amekifanya, lakini kikweli Chris Rock anabidi naye ajirekebishe, sio kwa sababu utani mwingine kama huu unakuwa kama vile hauna mke ama hauna nini, unajua umekuwa out of hand sometime. Kwa hiyo nadhani amepata alichokuwa anastahili, na ni warning pia kwa comedians wengine kuwa makini na kucheza katika maisha ya watu binafsi au maisha binafsi ya watu, kwa sababu kwa hiki ambacho na tunaonaga mara nyingi sana watu wanavyotaniwa pale mbele, mke, mtoto, familia na nini. Nadhani hii ina set example pia kwa wakati mwingine pia hata waandaaji pia wao wenyewe watakuwa na waon guys, mliona kilichotokea mwaka jana, msije mkaanza kutania wake za watu hapa. Kwa hiyo nadhani kwake Will kwanza, watu kwa nini wanamsifia ama wamekuwa nyuma yake ni kwa sababu moja, amemlinda, ameonekana mwanaume ni protector kwenye familia. Wewe ndio mlinzi kwa mwanamke. Huwezi kuona mke wako anadhalilishwa mbele ya umma kama hivyo alafu ukachukulia poa tu. Kwa hiyo amesema liwalo na liwe, heshima yangu ishuke, nipokonywe hii tuzo kama nitashinda ama chochote kitakachotokea, I don't care as long as ninamlinda mke wangu. After all, Will Smith ana hela, so it's not about to lose money tena.
Yeah. Hapo ni analinda heshima tunasema, sio pesa.
Analinda heshima. Money, anasema respect is heshima ni bora kuliko hela.
Yeah. Nimependa pia alichokifanya Diddy baada ya pale, maana naye aliongea. Yeah.
Amesemaje bwana Love?
Alisema kwamba yes, alisema kwamba we need to spread love, na nadhani pengine Chris na Willy baada ya hapa let's talk as a family, unajua black community na nini.
Yeah.
Kwa hiyo Diddy baada ya yote kutokea alipata nafasi pia naye kupanda kwenye stage, akawa ameongea hivyo kwamba baada ya hapa nafikiri tukutane wewe Willy na Chris tumalize haya, unaelewa. Ndio maana pengine hata Chris hajaona kama kuna haja ya kwenda kushtaki na nini kama ambavyo yeah polisi kabisa
Yeah, sure. Amekausha. Sababu atamharibia ndugu, yani Black Menzie.
kabisa. Mimi nafikiri labda hata comedians, unajua tunasemaga mara nyingi sana hapa kuna wachekeshaji wengine kutokea hapa Tanzania. Mfano mzuri Mpoki. Mpoki ana utani fulani wa kuudhi sana. Yaani kama huwezi kuzuia hasira zako, unaweza ukajikuta unafanya chochote kitu kibaya.
Yeah. Kuna incident moja DJ nani, Bonnie Love alimpiga jicho. Tania sana Bonnie.
Yeah. Kwa hiyo ndo hicho ambacho kimetokea leo kwa Chris. Labda hakuchagua vizuri maneno yake. Ni utani gani ambao pengine unaweza ukafaa kumtania mtu kama mke wawili tena wakiwa kama familia, unanipata vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo, impact yake ndo hivyo. Willy so malaika, ni binadamu kama binadamu wengine. Despite the fact kwamba ni maarufu, ameshatengeneza heshima kubwa sana na nini, lakini kuna muda ana react kama mwanadamu wa kawaida ambaye hana hayo mafanikio ambayo tunayaona sasa hivi. Kwa hiyo naona kuna watu wengine wamemlaumu sana Willy.
Wengine ndo hivyo wako nyuma yake kwamba alichokifanya ni sahihi kabisa, lakini mwisho wa siku yote katika yote ni kwamba Chris amekuwa ni source ya kuleta haya yote, kwa sababu angekuwa na uwezo pengine kutafuta jokes zingine akaja nazo na kuzifanya. Unajua wachekeshaji sometimes wanapopanda, maana yeye alikuwepo, alikuwa shaona pale front nani kakaa pale na nini, kwa hiyo alijipanga.
Target yangu nani hapa?
Yes, yani aliingia kabisa akijua jokes zinazoenda kutumia ni hizi na hizi na hizi. Sasa nafikiri hakukaa na kufikiria, labda kwa sababu anaona, unajua Will ukimwangalia ni kama mpole mtu fulani hivi.
Kama angechukulia poa tu.
Yeah, hakudhani kama anaweza ka react katika kiasi hicho. Hata kama kumind basi isingekuwa mambo kama haya kusababisha embarrassment kwenye tuzo na nini. Kwa hiyo ndio hivyo, nadhani Chris msalaba mkubwa unamwangukia yeye hapa, mbali na kuwa Will naye anaweza akapata ya kwake kama unavyosema, sijui kunyang'anya tuzo na vinginevyo, lakini Chris alikuwa na uwezo wa kuavoid yote haya.
Unajua mimi kwa upande wangu kidogo naweza nikasema nakaa kwenye katikati. Siku zote unajua mchekeshaji inapokuja swala la kwamba kuhusu on stage kufanya performance maybe ama kwa mbele ya uhudhuriaji mastaa kama hivyo, sometimes wanakuwa natural kwamba utakuwa on stage, ukifika chochote ambacho utakiona basi uko free kuzungumza, just ku entertain, lakini pia kutia nakshi kabla ya kufanya kile ambacho unatakiwa kukifanya pale mbele, unafahamu? So hata kama ilikuwa ni ame script kwamba nitafika nitamtania labda Jada, unajua hivi vitu bana, uchekeshaji hauna mipaka, na hata kwa sasa hivi ukisema ni alert kwa wachekeshaji wengine, ina maana kuna baadhi ya vitu vitaanza kuwa yani hautakuwa unampa uhuru kwenye kuifanya kazi yake, afu hiyo ni entertainment, ni mchekeshaji huyo. Afu na kwa uzuriaji pia hautaki kuwa too person, yani kiivo, kwa sababu yeye ndo kazi yake. Yeye sasa asipokutania wewe, nani mwingine amtanie? Unaona, nimeona hata Rude Boy
Sasa ndo hayo yaliyomtokea kupigwa vibao.
Unasikia Giant?
Tuheshimiane.
Unasikia Giant? Ninachokisema ni kwamba unamtania Jada wakati ambapo wametoka kwenye hizo situation ambazo tunazifahamu. Unajua mbaya zaidi tena ameenda kupiga pale pale kwenye ukweli. Unajua bora utaniwe, nikwambia bwana wewe uko hivi na hivi, utani ambao kweli umemtania kitu ambacho anajua hawezi kukipata tena, nywele, sio?
Yeah.
Unaleta masiara kwenye kitu kama hicho. Imagine unamuumiza kihisia kiasi gani. Sasa mbaya zaidi mbele ya mwanaume wake ambaye siku zote amekuwa anachukuliwa kama, baada ya kutokea masuala ya August Alsina kuingia hapo kati kutoka na mkewe, wamekuwa wanamuona Will kama bwege, katuni fulani hivi. Tena unamruhusu huyo mwanamke arudi kwako. How? Ni ngumu. Nawezaje kukubali kuendelea kuwa bwege wakati naona tena mwanamke wangu anadhalilishwa mbele ya kadamnasi kama hivi tena kwenye TV?
Bwana Chris,
Hiyo ndo na tunaposema kwamba Chris hakupima impact ya hicho ambacho anaenda kukifanya itakuwa ni nini.
Jacob.
unajua tu na naweza kusema Will hakufahamu kama atashinda best actor, si ndio? Maana baada ya lile tukio, baada ya muda ndipo akatangazwa pia naye ni part ya watu ambao wameshinda kwenye tuzo za Oscar, si ndio? Lakini mimi nasema hata kama baada ya tukio kuisha kulikuwa kuna waandishi wa habari, angesema chochote, mimi naamini kile kitu kinge ufikia ulimwengu kwamba labda hii kitu ni too serious kwa mimi, labda sijapenda.
Kwamba sijapenda.
Hata kama angetumia mitandao ya kijamii kusema, ilikuwa ni ange
Aliamua kuchoose violence.
no, yani you get my point. Yani ninachomaanisha ni kwamba kitu ambacho amekifanya ameruhusu sana hasira kumwendesha kuliko yeye kujinani. Kwa mfano hata hapo ambapo alikuwa ameshinda tuzo za hiyo best actor, hiyo category, alikuwa ana nafasi ya kuzungumza positively kwamba asanteni, nimeshinda tuzo hivi na hivi, lakini pia labda bwana nani Chris, ulichokifanya si sahihi kwangu na nini na nini. Ilikuwa inawezekana.
Hiyo approach wewe mwenyewe umesema hapo mwanzo kwamba alipata fursa ya kuwanyamazisha mdomo na kuona kwamba vitu ambavyo unaongea personal kuhusu familia yangu na vichukia kiasi gani. So nimeamua kuwaonesheni hapa. Hiyo approach ambayo unaisema isingekuwa na impact yoyote. Hivi umeshawahi kufanya kitu kibaya alafu hujajuta kwa sababu moyo umeridhika kwamba wow, nilichokifanya sawa, nimezingua, lakini hichi ndicho ambacho moyo wangu umeamua na ninajisikia amani kufanya hivyo.
Yeah.
So inawezekana kabisa kwamba Will sasa hivi hata kama kuna impact kubwa kiasi gani hajutii hiki kitu.
Lakini mimi naona kitu ambacho amekifanya pia bado si sahihi.
Of course hatuwezi kukientertain kwa sababu ni ubinadamu.
Yes. Yeah.
Niwape mfano mmoja. Unakumbuka juzi kwenye tuzo zingine za haya mamovie walikuwa pamoja na mkewe, akaulizwa na mtangazaji mmoja, clip ili trend sana hiyo, no more entanglement, no more.
Yeah. Yeah. Entanglement, yes.
Kwa hiyo nilichogundua ni kwamba Will mtanie kuhusiana na masuala ya entanglement na mwanamke wake kuwa na August Alsina hawezi kasirika. Kwa sababu hivi juzi kuna girl mtangazaji Gayle King alisema kwamba yeye na mke wake hawajawahi kufanya kitu chochote ambacho hawajui.
Kwa hiyo hilo swala la entanglement kwake sio issue. Lakini hapa, yeah, alisema kabisa kwenye hiyo interview, I think bado haijaruka tu, sijui isharuka, sijafuatilia.
Ah.
Lakini kwa nini amereact vile Will Smith? Kwa sababu you never know. Nick ameongea vizuri sana kwamba huenda, just imagine wewe nywele zisiwe zinaota.
Sure.
Stress ulionayo kwa hilo tatizo ni kubwa bila shaka, na naamini kwa Will Smith katika familia yake behind closed doors amekuwa akimliwaza mkewe, labda ni kitu ambacho ni obvious kinamuumiza. Sasa ametaniwa katika tatizo kama hilo, nadhani hiyo ndio imemfanya Will areact hivyo, kwa sababu unatania ugonjwa. Nadhani ndio maana. Of course hatuwezi
Yeah. Sure.
kusifia alichokifanya, lakini ni ubinadamu, na I'm telling you, sasa hivi Will Smith sidhani kama anajutia kwa alichokifanya.
Ya, hatajutia kwa sababu wanasema family comes first, eh?
Yeah.
Familia inakuja kwanza kabla ya yote. Yaani mbali na kwamba umaarufu na watu wanaomshabikia, lakini kitu cha kwanza kwenye maisha yake ni familia yake. Sasa hivi Will Smith kwenye familia yake anaonekana hero. Yaani hata nyumbani, mke wake, watoto wake pia.
Yes, kama mwanaye alivyosema.
Yes, that's my dad. And that's how we do it. Unanipata vizuri.
Yeah.
Nje huku ndo watu tunaona kakosea, kakosea. Ni sawa, makelele ya nje hayana umuhimu sana sasa hivi kuliko familia yake. Kwa hiyo alichokifanya ni kuprotect family. Na hicho ni kitu ambacho no matter what, hicho ni kitu ambacho mtu yoyote yule, yani hakuna kitu kinaweza kikazidi thamani ya familia yako.
No matter what.
Kwa hata kama itatokea amelose vyovyote vile, lakini familia yake iko inamchukulia kama ni hero, kama ni father, kama ni kiongozi wa familia. That's what matter.
Jacob.
Unaweza ukachukua maamuzi fulani juu ya familia. Sawa, tunakubaliana. Unajua mnachokisema mpo sahihi, si ndio? Lakini ambacho mimi nakisema familia kwanza, lakini kwenye mazingira yapi ambayo unafanya hicho kitendo? Unaona eh? Ndo bado ambapo mimi nasimamia kwamba bado kitu ambacho amekifanya jamaa si sahihi.
Ni gangster. Yaani hiyo approach ambayo unaisema wewe, jamani, Rock umemtania mke wangu, sio vizuri, umekosea, hiyo hakutaka kwenda hivyo.
Sawa, tunafahamu. Sure. Na nimekumbuka, unajua mwaka 2016 bana Chris alikuwa na host hivi vituzo za Oscar kama hivi. Akamock Jada ya kwamba kuna kipindi aliwahi kuzipuzia hizi tuzo za Oscar. Nafikiri ukiitafuta hiyo pia utaiona.
Ipo ina trend sana sasa hivi mtandaoni.
Yeah, ina trend kwa sasa hivi,
Wengi wamepost.
Oh, okay, kwamba sio mara ya kwanza.
imerudi sana. Hii si mara ya kwanza.
Na wengi wanadhani labda Will
Kwa watu wanadhani ni kama jamaa
Umezidi
kareact kutokana na
yeah.
sasa.
hiyo, yes.
Umeona? Ni kama jamaa alikuwa kama anamtafuta hivi, kaona kama kampatia nini.
Okay, this is too much now. Okay, kama unataka kunizoea sana wewe. Just imagine this. Kwa wale ambao wameoa kama mimi, nafahamu situation inavyokuaga. I'm telling you, kama Will asinge react pale, kwamba akafanya hiyo approach ya kistaarabu na nini kule ndani kunganuka, Jada angemwambia come on.
Yeah.
Yaani kweli baba Jaden unavumilia mimi nidhalilishwe pale, umekaa kimya. Wewe wanaume wako uko wapi?
Yeah.
You have to act like a man.
Act like a man. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Hiyo ipo kabisa kwa waliooa wanafahamu, kwa sababu kweli kabisa kama asinge react chochote pale, yani hivi ambavyo Jada amefanya, vile ambavyo Will kafanya kwa Jada, yani amekuwa hero na atamheshimu zaidi ya hapa, kwa sababu amekuwa tayari ku lose it all, poteza heshima yake kama hivyo.
Kabisa.
I mean, tuzo ya kwanza ya Oscar ndo hiyo ameshinda, ipokonywe kwa sababu ya mkewe.
Kwa sababu ya
Hiyo kiukweli, kwa Jada atakuwa I mean, Will atakuwa amechukua pointi zake muhimu tatu.
Kabisa. Na mimi sioni kama ana cha kujutia kiukweli. Hatu support alichokifanya, lakini kutokana na situation yenyewe ilivyo, mimi sidhani kama anajutia.
I'm telling you. Yeah. Hawezi jutia.
Kabisa, kabisa.
Hawezi jutia. Guys, so Chris, nianze na wewe. Do you think hii itamwathiri vipi ki professional? Unakiona, achilia mbali swala la kunyang'anywa Oscar hii aliyoshinda, kama wakifanya hivyo, unadhani impact, madhara makubwa ya hiki alichokifanya atakuwa nini?
Unajua wenzetu hawa vitu hivi unaweza tukaona ni vidogo, lakini kuna namna ambavyo wanavichukulia katika serious. Umefanya violence live kwenye TV. Mtu kama Will Smith ambaye tunafahamu una heshima kubwa, ana followers zaidi ya milioni 60 sasa hivi Instagram peke yake, nenda huko TikTok wapi, ana watu wengi ambao wanamfuatilia na tayari ameshafanya kazi na makampuni mengi na nini. Sasa sometimes kuna baadhi ya brands zinaweza zikaacha kujihusisha na wewe kwa sababu tu ya tukio kama hilo, kwa sababu kuwa na wewe maybe itaonekana kama una support kisu, tuna support ulichokifanya. Tukumbuke yule Zouma mchezaji wa ni West Ham nafikiri, yule alimpiga paka tu, Umeona athari ya kilichotokea?
Yeah.
Just tu kumpiga paka, West Ham nayo ikabidi wampige bench, hataki kumchezesha, yakatokea makampuni nayo yanataka kujitoa sijui na nini.
Yeah, sure.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kidogo kweli kafanya, tumeongea hapo kwamba ni protection ya familia, ila sasa kwenye profession yake, career kiujumla, naona kama kweli itaendelea hivyo, I mean kama wataichukulia serious, unaweza ukashangaa makampuni mengi sana ambayo yalikuwa yanafanya naye kazi watakaa pembeni kutokana na hiyo issue, kwa sababu kufanya naye kazi ni kama unajihusisha naye, so una support kile kitendo. Ndio wenzetu wanavyoitafsiri hivyo. Ingekuwa Kiafrika Afrika so big deal, watu wanakatwa mitama kwenye majukwaa tumeona hapa, alafu inakuwa safi tu, maisha yanaendelea, wanaombana msamaha na nini. Lakini tu sasa hivi brand yake ni kama imepigwa kidosari, kuna kidosari kipo pale na watu pengine watakuwa waoga sana kujihusisha nayo kwa sababu ya hilo tukio. So mi nadhani kiujumla hilo ambalo ndo naliona litatokea kwake, kwa sababu mambo mengine anajiweza bwana Willy, ameshafanya mengi makubwa sasa hivi, hakuna mtu sijui tena kusema amrudishe nyuma kwa namna yoyote ila naona vitu ambavyo maybe anaweza ka lose ni hiyo ushirikiano na makampuni ama brands ambazo amekuwa akifanya nazo kazi.
Na kingine labda kwa kuongeza, kama ikitokea hivyo, in terms ya kazi atakazofanya baadaye, mambo ya filamu pia, kwa sababu hicho ni kiwanda cha filamu, labda hatakuwa anapata ofa nyingi zaidi za filamu kwa sababu ya hiyo history ya alichokifanya.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye kile kiwanda labda wanaita kuwa blackballed kama alivyofanyiwa Monique, au sio?
Yeah.
Labda hicho kinaweza kutokea kwa mtazamo huo, lakini mimi niko tofauti kidogo. Mimi sidhani kama kutakuwa kuna impact kubwa sana kwa Will Smith hata hizi kazi. Sidhani kama kuna makampuni, by the way, makampuni yana mengi ni makampuni yake ya maji sijui nini, makampuni yake endorsement sio kihivyo sana.
Yeah.
Kwa hiyo kama yapo, of course yatakuwepo labda. Sidhani kama wataacha kufanya naye kazi kumwadhibu kwa sababu hii, kwa sababu ya circumstance yote ilivyotokea. Yani hii issue ina huruma fulani, yani ina excuse fulani.
Hapo kitu kingine unajua ukiongeza hapo hapo ambapo umesema, mimi mwenyewe nakuunga mkono. Aliyefanyia hicho kitendo pia kaa positive, yani hajataka ku take negative reaction, maybe kufungua nani. Afu pia tumeona mastaa mbalimbali pia ni kitendo ambacho kama hajataka ku take side, wamekuwa positive.
Yeah.
Ingawa ni kitu ambacho kila mtu anakiponda, yani amechukizwa na kile kitendo, reaction inge speed up ndani ya muda mfupi sana.
Na ulichosema hapo wanaita ni bandwagon effect, kwamba mara nyingi makampuni huwa yana react kutokana na watu kukondem.
Yeah. Nguvu ya watu pia, yeah.
Yani kama kitendo kikilaumiwa sana, basi wanaamua kureact vile ambavyo public inataka.
Sure.
Lakini kwa issue ya Will Smith naona public na hata industry nzima iko nyuma yake, ina backup kwa kusema sio vizuri, lakini alichokifanya
Asilimia kubwa ina backup.
Yeah.
kinaeleweka kwa nini amefanya.
Yeah, sure.
The man was just protecting his wife na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu sioni kama impact itakuwa kubwa sana professionally na hivyo, lakini impact itakuwepo katika ule ukamilifu ambao tulikuwa tunadhani Will anao, ambao of course ulishavunjika kuanzia mambo ya entanglement, lakini ile composure ambayo tunajua Will Smith wanayo, yani ule kutokuchukulia kuchukulia poa vitu na nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tumepata side nyingine ya Will, kumbe jamaa anaweza siwe mvumilivu kwa baadhi ya vitu.
Kwa naye makini zaidi.
Kwa hiyo ule perfectionism fulani ambao tulikuwa tunahisi anao katika maisha yake binafsi, kama kuna nyota imepungua namna anavyo react kwa
Sure.
Kidogo kidosari kimeingia.
vitu.
Nilikuwa naona leo Twitter wanasema kwamba jamaa wamcancel.
Yes.
Unajua tena mambo ya black community haya.
Okay.
How can you do that kwa black mwenzako tena kwenye TV na nini? Unaona, kwa nimeangalia sasa wote ambao wameanzisha hiyo mijadala, reaction inakuwa ni wanapondwa, you guys are not serious.
Wanapondwa. Yeah. Nitegemea.
Yani wote wana support alichokifanya Will. Kwa hiyo ndo pale pale tunasema kwamba sawa, yani hata kama itatokea kuna watu ambao pengine kwa namna yoyote ile wataamua kutake serious hiki ambacho amekifanya yeye binafsi, athari sio kubwa sana ambayo ataipata honest.
Yeah.
Na kama tunavyoona mtandaoni wengi tunasema wanamback up yeye.
Okay. Sawa sawa. Wewe hujaongea upande wako.
Ni kama nilivyokuambia, jamaa madhara, achana madhara ambayo jamaa anaweza kumpata ni kwa uchache sana.
Naona.
Na ile kama nilivyokuambia tu, positive reaction ya jamaa ambayo kaichukua kwamba sasa inamlinda pakubwa sana na watu ambao wapo naye nyuma pamoja na familia yake.
Yeah, itamlinda.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Well, so hii hapa ni TheOutsiders. Naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na JML Jacob pamoja na Creez Favors.
Jamaa.
So tunarudi ndani sasa hivi. Anayeongelewa sana upande huu hapa ni Harmonize. Meziona jamani stories za Harmonize? Huh?
Nimeanza kuona nadhani tangu juzi.
Huh? What is going on?
Nimeona tangu juzi kwanza stories za mabango na nini. Sasa nikasema nani ameipata hii? Alafu like How, yani imekujaje kujaje? Picha zake na Kajala kwenye mabango, kwenye mabillboard hapa mjini na nini. Mambo kidogo yakawa mengi mengi, lakini surprise kubwa imekuja jana sasa baada ya yale ambayo ameanza kuyaandika. I was like, really? Harmonize?
So mimi niliziona jana, nimekuja kuelewa usiku sana.
Yeah.
Na ni mwana SNS by the way ndio ambaye alinisanua. Unajua, just that's why we love you guys, kwa sababu mko nasi bega kwa bega. Kama kuna kitu mnataka kusanua mnatuambia hapo. So kwenye comment akanisanua ndo nikaelewa sasa. Ilikuwa ni ile alikuwa anamuomba msamaha daughter. Unaona Paula.
Paula.
Sasa mimi mwanzoni nilikuwa najua kwa sababu sikuwa na waza kabisa kwamba atakuwa na hii issue na muhusu Kajala. Yaani sikuwa na waza, haikuwemo kichwani. Kwa hiyo nilikuwa nahisi labda Briana zile message za mwanzo, hiyo ya daughter nilikuwa najua labda Zuu. Sasa Zuu alikuwa naye tu juzi kamkosea nini. So nikafanya story nikidhani kwamba ni Zuu ndio kaandikiwa. So mwana SNS akaniambia no, anayeongelewa hapo ni Paula. So nikarudia tena nikaelewa vizuri sasa. Ndio nikasema damn. So nikarudi nyuma tena nikasema kumbe yote haya ya kwamba the whole gang wanajua kwamba siko happy nini, kumbe anamzungumzia Kajala. So nikaanza kujiuliza what happened kwa Briana, mbona walikuwa wanapendana?
Brianna. Na mpaka kwenye birthday ya Briana akampost Harmonize.
Yes.
Birthday ya Harmonize.
Na hii juzi tu, si ndio? Sasa hiyo imetokea lini?
Yes, juzi juzi tu hapo.
Hiyo ya kumtaka Kajala, is it sincere?
Kajala. Hapo ndo mimi niko confused kikweli. Yaani nimechanganyikiwa, sielewi. Yaani kama ni kuvunjika uhusiano kwa sababu birthday yake juzi juzi ametoka kumaliza kusherehekea.
Yeah, sure.
Na Briana alimwandikia ujumbe mrefu sana, like wanaonyesha kabisa wako pamoja.
Unajua,
Alipost picha za pamoja zile. Sasa from nowhere tena amekuja mambo ya Kajala nini. Kidogo nimekuwa nachanganyikiwa, yani nipo katika sehemu ambayo sielewi Harmonize yuko serious na anachokiongea ama ni nini.
Yuko serious kweli? Kwa sababu mwisho amesema kwamba I need you back, Frida. Ameandika, tumia jina lake kabisa, Frida.
yeah.
So kwa Briana alikwenda kutafuta nini? Kwa sababu inaonekana kuwa hayuko happy muda mrefu sana kwa alichokiandika. Anataka kuelezea kwamba hana furaha kwa kipindi kirefu sana.
Yeah.
Sasa zile moments ambazo tulikuwa tunaona na Briana ilikuwa ni nini? Yaani it was just for fun ama ni nini?
Ni kama Kanye alivyokuwa na Julia Fox.
Unajua, oh, Chris, nimwambie kitu Chris.
Au
Unajua yani jamaa anavyozungumza kwamba si ulikuwa na mtu fulani, mbona mtu fulani, power of love and that's Lamborghini love. Yani unajua siku zote sawa, unaweza kuwa kwenye mahusiano.
Lamborghini Love, eh?
Yeah, yani kwamba umepita that's Lamborghini love.
Lambo.
Unaweza kuwa umepita kwenye mahusiano kadhaa, sawa. Labda umekuwa na A, ukafikia tu ukawa na B, ukawa na C, lakini kuna muda ukaja ukagundua kwamba A bado alikuwa ni the best. Just imagine, Kajala unajua amekuwa kwenye muda wa mahusiano hawajakata hata mwaka, si ndio? Kuna vitu labda Harmonize ameweza kuexperience kuwa naye, lakini pia kuna vitu labda katika muda ambao ameachana naye amekuja kugundua labda bado alikuwa anavihitaji au kuna chemistry kati yake ambayo ameiona. Na hii tunaita ni real love. Yaani kufikia mpaka hatua kuona muda kama umepita afu jamaa anataka kurudi kwa miguu yote miwili, ni jamaa kweli alikuwa ameshikika yani.
Sasa hiyo ya kurudi kwa miguu yote miwili ndio watu tuna question, kwa sababu hawa kama ulivyosema Chris katoka kupongezwa na mpenzi wake Briana juzi tu na malavi davi kama yote.
Wewe mwenyewe unaweza ukaona.
So je, ni kweli yupo serious na anachokiongea? Na je, reaction ya Briana ikoje? Hiyo ni confusion. Lakini sasa nataka niseme kitu kingine. Nahisi kwa hii situation nzima tunarudi kwenye kwa Kiingereza watu wanaitwa kamikaze, ni watu ambao hawakujilipua. So Harmonize siku zote amekuwa ni kamikaze, kuanzia kwa mambo ambayo maamuzi huwa yale ambayo huwa anayachukua, reaction zake zote zimekuwa za ukamikaze.
Yeah.
Moja, anafahamu kabisa kwamba Paula, no, kabla sijafika kwa Paula, Kajala atakuwa asha move on, ana bwana wake, ana maisha yake, ana nini.
Yeah, sure.
Kwa hiyo lazima kwake Kajala hii kitu inamkera lazima. Na kwa nini unaona anawaambia watu wa udaku it's personal, msiongee sana nini?
Kabisa. Yeah.
I mean it's public, kwa hiyo watu wataongea.
Na yeye mwenyewe anafanya in public kwa sababu mitandao ya kijamii kila mmoja inamfikia.
Yeah, in public. Kwa hiyo lazima watu wataongea na hizi pages za udaku zitaweka hiyo kitu.
Yeah.
So nahisi anaongea hivyo kwa sababu kwa namna moja ama nyingine lazima Kajala atakuwa amemind. Na kuanzia kwenye bango na nini. Sasa wewe mbona unaniweka kwenye bango afu unaandika lovers? How do you do that? Unaniharibia labda kwa mpenzi wangu na nini.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana anajaribu kuprotect kwamba isisambae sana, lakini Harmonize ana followers milioni 8 na kitu. Yani post yake yeye ina impact kubwa kuliko page ya udaku ina 300,000, 400,000.
Kuweka kwenye sure.
Jamaa udaku ana moja point ngapi, 9 sijui ngapi. Kwa hiyo Kwake yeye anachokiweka nadhani ndio inaenda kwa wengi zaidi kuliko hizi peji za udaku.
Unajua umezungumza hivyo afu nikakumbuka kuna comment niona jamaa anasema sasa hivi Harmonize imekuwa kama Kanye West wa Tanzania yani. Yaani unajua zile reaction ambazo Kanye alikuwa anazifanya kwa Kim kwenye mitandao ya kijamii. So ni kama sasa hivi Harmonize zimeanza kumchukua na yeye.
Yes, sasa hapo kwa sijui, siwezi ingia kwenye roho ya moyo wa Harmonize nijue kama yuko sincere ama anatafuta tu kuongelewa, lakini I'm very sure kwamba reaction ya Kanye ilikuwa ni love kweli, sababu alikuwa na fight kwa familia yake na nini.
Yaani hakuna utofauti. Yeah.
It's different, tofauti.
Is totally different, haikuwa kutafuta chochote.
Total different. Yeah, sure.
Kwa upande wa Harmonize, sijui kama ni kweli ama vipi, kwa sababu ya matukio yalivyoongozana, au sio? Kwa hiyo hiyo ndio wengi wanajiuliza kama je, yuko ndio ile ukamikaze kujilipua, kwa sababu impact yake ni kubwa sana, hasa kwa sababu amemuingiza pia Paula humu ndani. Na unajua last time na Rayvanny ilikuwaje? Kwa hiyo lazima Rayvanny hawezi furahia hii tena situation, jinsi ambavyo anamuongelea daughter, she call me pops, nini ile kinyamwenga na nini, unaona?
Yeah, sure.
Kwa hiyo naona kwamba pamoja na kwamba anaweza akawa yuko sincere na ni mapenzi ndio anampeleka vile, lakini nahisi impact itakuwa kubwa na madhara yake yatakuwa ni ya kuumiza zaidi kwa pande zote.
Kabisa, naona hapa ni kama anatengeneza tu chuki ya Maua Sama na Kajala, kwa sababu we all know yalivyokuwa anafurahi na mwanamke wake. Kama Kajala kweli walikuwa wanapendana kipindi kile, naye alikuwa hapendi yale mambo. Harmonize na Briana. Kajala hajatuonesha mwanaume, lakini hatuwezi kusema yuko single, au sio? Hata kama hajamshia mwanaume wake ambaye yuko naye sasa hivi. Tuna assume maybe ana mahusiano yake mengine, kwa sababu hawezi tu kuwa amekaa single na kusubiri wewe uachane na Briana tena urudi kwake. Haiwezekani hiyo kitu. And then kitu ambacho kinatia hasira ni kwamba umetoka juzi kwenye mahusiano, mwanamke wako kaendelea kukupost mpaka siku ya birthday, and then right now umegeuka like, na achilia mbali na hivyo, kwenye mahusiano yake na Briana ametuaminisha kwamba like, she's my wife, she's my everything. Kuna kipindi akanfollow watu wote, kamfollow tu Briana, ile attention ambayo alikuwa amempa kipindi kile yani, so that was fake.
Yes. Akamfollow yeye tu. Mbona haraka sana? Mbona haraka sana?
That was fake. Unataka kutuonyesha kwamba hiyo ilikuwa ni unamuigizia Briana ama ni nini?
Yeah.
And then from nowhere umesha jump sasa hivi I miss you au I'm not happy. Sasa Kajala anaona kama unaniigizia. Are you serious?
Yeah.
Are you for real? Hii inakuwaje? Yani just from nowhere. Ni bora kama ingekuwa serious angeweza kumaliza kuanzia chini chini huko huko. Baadaye tukaja kuona vitu huko wakati tayari wao washaanza kuyatengeneza mambo yao huko kimya kimya. Lakini sasa kuja kwenye public ni kama sasa unaona wewe unataka kunitumia mimi kwa mambo yako binafsi. Hiyo nadhani ndio tafsiri ambayo kwa Kajala inamjia na inaweza ikawa inamkasirisha kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ya hayo mahusiano. Nadhani sasa hivi amekuja na mambo mengine, na haitoshi unaposema anaandika kwamba you guys msi publish yuko nini, is too personal. Ndo wale mchezo wa kuniibia penseli unasaidia kutafuta. Ndio hicho ambacho anakifanya. You are doing kwenye public hii kitu.
Yeah.
Sawa. Na mabango and everything. Ameenda juzi kwenye show Alpha pale high school.
Yeah, kaisema.
Akasema hata bango kuliona. So tuamini kwamba wewe ndio uliweka bango. Si ndio maana yake? Ulitegemea nini? Uweke bango and then uandike lovers, wapenzi. Yaani unapigia mstari neno wapenzi. Ni vitu ambavyo kiukweli vinachanganya sana. Na nadhani sijui kama kweli Kajala haya hayamuumizi ama anayafurahia kwa namna moja ama nyingine. Unless kama anafurahia basi wamekubaliana, wamepanga bana twende hivi tufanye tufanye. Lakini kama sio, naamini ni vitu ambavyo Kajala hapendezwi navyo kiukweli.
Yani kama Harmonize anataka kumwin Kajala, hii sio approach nzuri.
Yes, wrong move kabisa.
Yeah, amekosea.
Unadhani approach ipi ambayo ingetumika sasa kama sio?
Well, ilitakiwa iwe personal kama anavyosema yeye personal. Yani angehangaika huko kote kimya kimya. Kwa sababu hiki anachokifanya, ubaya ni kwamba mashabiki na watu kama wanaofuatilia ndio majaji pia.
Unajua mimi ambacho niliwaza moja kwa moja baada ya hili nikasema labda jamaa anatafuta sympathy kwa watu, kwamba nikifanya hivi in public na watu pia watanisaidia, lakini kwa best couple unaonaje, yani labda kumvuta Kajala kwa huyu jamaa imekuwaje?
No, ni wrong approach. Haiwezi kamvuta.
Ndo nachozungumza mimi kwamba nilichokuwa nilichokifikiria kwa haraka haraka, labda jamaa imekuwaje kamua yani tena kurudi in public kama hivi kushow love to me, yani kama technique yeka, yeah.
Unajua kitakachotokea ni nini hapo sasa? Yaani hata kama Kajala sasa hivi tuseme tu Ashuma amekubali kurudi, watu tutamwona ni mjinga sana. Kwa sababu gani? Wewe unachezeshaje kama mpira kama danadana? Huyu mtu leo alikuwa na huyu siku mbili kataka nini mrudia, na wewe umeingia umekubali umejaa.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama hata kama Kajala kweli alikuwa yuko willing kurudi kwa Harmonize, jamaa kwa Kitendo alichokifanya kuja kwenye public ni kama kaharibu zaidi. Yaani baada ya kutengeneza amebomoa zaidi. Unanipata vizuri? Kwa sababu Kajala ataonekana kama kituko. Yaani wewe ina maana okay, huyu leo anaweza kaja na wewe atakuacha.
Alafu Kajala ni premium chick.
Yes. Imagine. Leo eti uje just tu leo umerejea kwa Harmonize. Harmonize yule ambaye tunamfahamu alikuwa na mwanamke wake Briana na nini. Kwa hiyo ni kama ameharibu na amempa uzito hata wa Kajala pengine kuanza kumfikiria kumpa hiyo second chance.
Nadhani timing ni mbaya.
Yeah.
Timing hii ni mbaya kiukweli. Harmonize huwa yuko hivyo siku zote akipata mwanamke anavyompenda nani, lakini kiukweli alichokifanya kwa Briana ndani ya kipindi kifupi, tulijua kabisa this is gonna last kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Na jinsi alivyokuwa anamuelezea anavyompenda nini, then hata mwezi haujaisha tangu na birthday yake alivyomwambia yale maneno mazuri na alivyoondoka kutoka Tanzania kwenda Australia, then over a sudden tunaanza kuona anaongea hivi.
Sure.
Kwa hiyo timing inakuwa inamuumbua ama inamkosesha lengo lake
Vitu vingine. Unajua ukizungumzia upande wa timing, ukirudi labda kuangalia kwenye engo ya kibiashara, unaweza ukasema maybe kwa sasa hivi alikuwa anatafuta kitu gani ambacho kinaweza kumfanya ikaa kama stand, watu kumzingatia. Harmonize upo pale kwa sababu kama unavyofahamu, every artist huwa anajitahidi sana kuzungumzia upande wa muziki na kuzungumzia pia upande wa maisha yao binafsi.
kwa expense ya Kajala na Paula.
Sasa
Unaona hiyo uzito ulivyo?
na ndio maana bado naona kama inatengenezwa kwa kasi pia, though unajua nilikuwa nasema labda ilikuwa ni sehemu ya kwamba yeye aweze kuzingatiwa zaidi kutokana na kwamba sasa hivi tumeona ule upande ambao umekuwa wakikingiana vifua, labda wamekuwa wanazingatiwa, huyu anazungumza EP, sio kuna this kuna that,
Yeah. Yani iongee kabisa, usizunguke mbuyu.
ndo nasemaje, yeah,
Ukiona hata comments watu wanasema kwamba anataka kuzima ile excitement ya 4 ya Diamond Platnumz,
ndicho nilichokuwa nakifikiria pia. Yeah. Yani nilikuwa nahisi that's ndo technique ambayo jamaa aliamua sasa kuipick kwamba maybe natakiwa nifanye hivi ili kwa sababu wewe just imagine vitu ambavyo vimetokea mwaka jana, sijui mara kuvujishiana, sijui mara wanasema picha za utupu, maneno makali, kutuliana diss ya kushtakiana, afu ndani ya muda mfupi tu umsamee mtu kwamba na uone kwamba bado una miss, unampenda.
kushtakiana.
Kwa hiyo bado inakuwa inatengeneza na ni kubwa sana.
Yani ni kama Kajala anamuona ni mtoto mdogo au nini? Yani why, kwa yale yote yaliyotokea na approach inayoitumia, kama kweli yuko sincere na natamani iwe hivyo kweli, kwa sababu otherwise kuna namna watu wanamfikiria tofauti na the way anavyofikiria na nini. Kama kweli yuko sincere, hii approach ni tofauti na hata itamfanya Kajala ama Paula amfikirie tofauti kwamba is this the way you're thinking, man? Yani kweli.
Yeah.
Yani
Na ikitokea tu wakareact, yani ingetokea tu ndani ya muda mfupi wakareact, hii kitu ingekuwa ni kubwa sana, inge trend zaidi ya hivi ambavyo imekuwa. Yani naona hata Kajala kujaribu kukaa kimya, Paula kukaa kimya, ni kama kuna nguvu fulani hivi haijanani zaidi.
Yes, mimi nafikiri tukiamini kama ni mpango wa kibiashara, Harmonize ushindi wake ni Kajala kujibu kama ambavyo unasema.
Yeah.
Sababu kama Kajala akijibu, story inakuwepo hapo sasa. Sababu sasa hivi yeye ndo anaandika sio na nini. Kajala akaja kujibu na chochote kama kamind ama akasema bwana mimi na wanasheria
Yani
Kwamba
wangu,
vyovyote tu ya.
jibu lolote lile.
Jibu lolote, yani hiyo ni jamaa inampeleka hivi.
lolote lile na iwe direct sio mafumbo, itakuwa ni story kubwa sana
Yeah.
Yeah.
kiukweli. Atakuwa amewin sana Harmonize. Lakini itazidi kuwa yeye anajichoresha pale ambapo Kajala ataamua kufanyaje, kukaa kimya bila kusema chochote. Lakini mimi I think Harmonize too much of Kajala is enough bana. Yaani unajua Kajala did this did that. Mtaje tumeisikia sana kwenye majukwaa, ameperform sana. Kweli kama ulimpenda haikupangwa kuwa imeshindikana, ulishaingia kwa Briana, una maisha mengine, just move on, endelea na maisha mengine. Kama ingekuwa ni mpango wa kibiashara, kuna njia nyingi ambazo angeweza kufanya. Is either kutafuta tukio lolote, kwa sababu naamini this dude is a genius.
Yeah, upande huo
Harmonize ni genius. Yani kwa kutengeneza matukio na kufanya mambo like tukamzungumza yeye, anaweza kufanya hivyo kabisa.
Na ni kamikaze kama tunavyosema, kujilipua.
Yes, angeweza kutafuta jambo lingine lolote lile akaja nalo na watu tungeenda nalo mjini, mambo yangekuwa safi. Lakini kwa hii ya Kajala ni kama anazidi tu kuumiza, alafu you never know, maisha haya bwana yanabadilika. Kesho mtakutana kwa sehemu gani na Kajala, kesho utahitaji nini kwa Kajala. Sasa hivi ni kama naona anazidi kuharibu uhusiano hata ule pengine ambao wa urafiki maybe ungekuwepo kati yake na Kajala. Nakumbuka Kajala alienda Dodoma kule akakutana na waandishi. Kuna video moja yuko na Mwijaku anacheza ngoma za Harmonize baada ya kuachana na yote ambayo ametokea yale sijui polisi na nini. Akasema mimi I just love the guy, napenda wimbo. Ile video ipo.
Yeah.
Sasa ile ilikuwa ni kama kuna room bado ya urafiki unaweza ukaendelea kuwepo baina yao. Sasa hiki ambacho kinatokea sasa hivi ni kama jamaa anazika sasa hata ule urafiki ambao maybe ungeweza kuwepo. And I'm telling you guys kwamba kama Kajala atakuja kureact kwa chochote in direct way kwamba sijapendezwa sijui na nini nitakushtaki, hapo ndo story na ndo huo ushindi wa Harmonize hopefully.
Winning side. Yeah.
Well, kiukweli ni dilema, hata sisi wenyewe hatujui kama kweli bwana Hamo yuko serious au vipi, lakini guys, ukimweka Briana hapa ukamweka Kajala hapa, I'm telling you, naweza kumuelewa kidogo Harmonize kwa nini naweza kusema ni kutapatapa huku pia, kwa sababu Kajala, look at her.
Yeah. Mdogo wangu mkuu hapa Esco anakuambia ile figa za Kibantu.
Eh?
Ndo hivyo, sijui, lakini unajua Kajala alikuwa anamuofa vitu vingi Harmonize kwa sababu jina
Yeah, sana sana.
Sure.
lake kubwa, kwa hiyo ni maarufu kwa maarufu. Kwa hiyo sometimes matukio tu ya Kajala ilikuwa ni story ya kumback up Harmonize pia.
Yeah.
Na tunakumbuka kipindi ambapo wako pamoja tumepata story nyingi sana sana.
Ah, I say ilikuwa noma, ilikuwa ni powerful couple.
Sasa kwa Briana imekuwa ni kama yeye ndo ana lose zaidi, yani anampunguzia umaarufu
Anatumia nguvu kubwa sana kwa kumpa umaarufu saa.
Kamwamishia, kampa maarufu tu
kampa
Yes.
Briana.
umaarufu. Kwa hiyo Briana yeye alikuwa amsaidii chochote kile, tofauti na kwa Kajala.
Yeah.
Na ndio maana kama ni kweli anamuumiza, haya tunaelewa kwa nini anaumia. Anaumia kwa mengi. Kweli kumpenda, lakini pia kwa business wise yeye mwenyewe brand yake ilikuwa matukio alikuwa hakosekani. Ndio maana hata yeye mwenyewe amejitahidi sana kwenda nao mara shopping Mlimani City, wametoka sijui mara wameenda Zanzibar, birthday, matukio tukio na nini, kwa sababu ndio hivyo wote wako pamoja na wanakuwa strong zaidi wakiwa kwenye mahusiano pamoja.
Nadhani kinachomuuma zaidi pia Harmonize sasa hivi ni kwamba sisi sote tunajua kipindi ambacho wako pamoja Kajala alimpenda kweli Harmonize na aliyakubali yote yale dharau alizokuwa anamtupia na nini, na alikuwa haogopi kushare ile love alionayo kwa Harmonize.
Yeah.
Then ndo hivyo shetani akamwingilia akafanya kitu ambacho the unthinkable, ndo hivyo tena mambo yakavunjika. Nadhani bwana Hamo kama angetuliaga kipindi kile, sasa hivi si angekuwa wapi in terms of hilo jina lake, kwa maana ya couple hii pia ilivyokuwa inampaisha mbele.
Yeah.
Lakini ndio hivyo tena yakatokea kutokea na ugomvi huu upande mwingine, matawi yakazalishwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikweli kwa hiki ambacho nakiona sioni kama akifanikiwa, labda kama anafanya hivi kwa madhumuni mengine, lakini kama yuko sincere, kitu ambacho nitafurahi sana nikijua kweli anaumia, japo wrong approach ni approach yake ni wrong, yani nitaumia nikijua, nitajisikia vizuri walau nikijua kwamba yuko sincere kwa hiki ambacho anakiongea kuhusu Paula, kuhusu Kajala, kwa sababu kwanza ana ikiwa ni tofauti ni kwamba hafikirii hisia za hao watu wengine, kwa sababu unawaingiza kwenye discussion ambayo kwanza walikuwa washatoka. Unajua hii chapter ya Harmonize na Kajala ilikuwa ishafungwa, umewaleta
Yeah.
Sure, tangu zamani.
tena. So it's good kama hivyo yuko sincere, lakini it's very bad kama anafanya kwa sababu ya madhumuni mengine.
Tuseme tu hivyo, tusubiri tuone itakuwaje, lakini kuna kitu
Yeah. Unahisi Kajala atamsamehe
sidhani, kwa maana hiki ambacho anakifanya sasa hivi anaweza akawa na moyo wa kumsamehe, lakini sasa public watamuonaje?
warudiane yani?
Kwa sababu nimeona pia hata comments za watu, Kajala kweli kama ukubali kurudi kwa time hii, yani ni muda mbaya kama ninavyosema.
Oh yeah.
At least angekaa pengine miezi kadhaa tuone na tujue kama kule kashaachana na yule mwanamke. Sasa hivi hatujui. Sasa unataka kuwa na wanawake wawili, manake Briana hakuna information zozote za wewe kwamba mmeachana.
Timing iko karibu mno.
Karibu sana at least ange. Na Harmonize kitu ambacho nampongeza huyu jamaa, akishaingia kwenye mahusiano amekuwa anawaspoil sana wanawake wake, kitu ambacho naweza kusema ni wasanii wachache sana wamekuwa wanakifanya.
Yeah.
Yani sio mtu wa kuficha, na ndio wanawake wanapenda hayo, au sio? Mpatie hiyo time na yeye anamuonesha kwamba kiasi gani anampenda, atajitoa kwa namna ama kadri ya uwezo wake.
Na Kajala si alisemaga kipindi kile kwamba hajawahi kutritiwa hivyo.
Yeah. Kabisa. Sasa hiyo treatment ambayo amekuwa anaitoa kidogo sasa hivi tena unavyosema unahama kuja huku inatuchanganya, inakuwa na confuse watu na mashabiki pia. So let's hope kwamba wataweza kukaa na kama kweli Harmonize yuko real, pengine kuna njia nyingine labda wakasameana huko baadaye wakaja kutambulishana huko. Tusameane, tuendelee chini kwa chini, sio public.
Yeah.
Baadaye tutakuja kuonyesha, kwa sababu nikisema tena nionekane sasa hivi nimerudi kwako, watu watanichukuliaje?
Nyosha. Alafu timing pia, na unakumbuka, si unakumbuka kipindi kile ambacho wali usiku akasema analewa sana, akamunfollow Briana, akanunfollowiana hivyo kwamba tukajua ameachana.
Yeah.
Alafu kesho yake akawatania watu kwamba nyinyi mnafikiri nimeachana, si ni nini nini.
Yeah. Yes. Yeah.
Yeah.
Sasa unaona hizo timing hizo zinafanya watu na kumbukumbu na kusema kwamba Sidhani kama yupo honest kama ambavyo anatuaminisha.
Sure.
Yeah.
Unajua ulikuwa unafanya comparison kati ya Kajala na Briana. Nikasema kwa akili zangu nikasema moja ni zungu la floor, mwingine zungu la unga.
Mtazamo wako upi?
Eh?
Kwa maana ipi?
Yaani kila mtu ana vitu vyake.
Okay.
Kila mtu ana vitu vyake. Yeye unaweza ukaa huku unakula samaki afu huku unaenda unakula nyama ya ng'ombe.
Sasa nyama ya ng'ombe na samaki ipi?
Sio kama unanielewa.
Tofautisha tujue.
Mimi mwenyewe hata sijui, lakini zote ni huyu samaki huyu ni nyama. Lakini let's stay at the middle. Chochote kitu kinaweza kutokea. Ni ngumu sana kumwamini Harmonize kuhusiana na maamuzi yao ya sasa hivi. Na kama ambavyo nilikuwa nimekuambia mwanzo hapa kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, yani kwa sasa hivi trend ya sasa hivi ipo wapi? Na siku zote kama unavyojua Harmonize anapenda sana kuzungumziwa kama ambavyo nimesema tangu mwanzo. So tusubiri tuone kama ni kweli yupo serious kwenye hili ama kuna kitu tu ambacho alikuwa anataka hapa kipite katikati.
Good luck with him, au sio?
Yeah.
So tumalizie na Nigeria. Wababe bwana, wababe watatu, utatu mtakatifu wa kule katika muziki wa kule, kwa maana ya Wizkid, Burna Boy na Davido wanatishiana mapesa.
Burna Boy, Davido.
So unafahamu kwamba Burna aliingia kwenye Twitter, unajua Burna ni mtu anayeranti sana, eh?
Jumamosi hiyo ilikuwa, yeah.
Yes, akawa anasema kwamba well, pesa is satisfy, lakini hiyo haiondoi ukweli kwamba yeye ndo mwanamuziki wa Afrika ambaye analipwa zaidi katika historia ya muziki wa Afrika.
Yeah. Unajua kwa kuanzia mwaka 2021 kuja mwaka 2022 ukitaka kufanya comparison ya wasanii ambao wamefanya matamasha sana, yaani ukiachana na hizi digital platforms ambazo wanapiga pesa, swala shows.
Yeah.
Sema jamaa kakimbiza. Unajua nilikuwa najaribu kuangalia Made in Lagos tu ambayo alifanya Wizkid.
Burna kazipiga nyingi sana.
Kuna venue ambazo alikuwa anafanya za watu 2000, watu 3000. Sio kwamba zote zilikuwa 20,000, sio 15,000 na nini. Lakini Space Drift Arena Tour ya Burna Boy. Yaani tunazungumzia upande wa matamasha tu.
Yeah.
Madhara. Yani magical, ojipo.
Jamaa kapiga nyingi sana.
Yeah, sure, kabisa. Yani ametisha.
Lakini sasa okay, anaweza kawa amezipiga hela hizi katika kipindi cha miaka miwili ama mmoja iliyopita, lakini Wizkid amepiga kwa muda mrefu kidogo, au sio?
Yeah, sure, kabisa.
So yeye alichokisema sio tu kwamba the highest paid musician katika historia ya Afrika, lakini pia amesema kwamba anawazidi pesa wote combine, ukiwajumuisha kwa pamoja.
Wizkid na Davido kwa jumuisha kwa pamoja. Na kuishia hapa akasema atatishia mpaka pesa ambazo wanazingiza kupitia muziki, yani Wizkid na Davido ikitokea tu wamemdisrespect.
Sasa mimi kidogo nashindwa kuiamini hii kama ni kweli, hata kama amepata pesa, yani gap ambalo amewapiga Davido na Wizkid katika kipindi cha mwaka mmoja, hata kama alipiga hela nyingi sana, sidhani kama anaweza kuwa amefikia hapo. Na ndio maana pengine kuna ile video tuliona mshikaji wake Wizkid alimrekodi huku jamaa anacheka, kwa sababu na uhakika kabisa Wizkid unajua anawapumbaza watu wengi sana, sababu sio mtu wa kubrag na
So show off, yes.
Yeah.
kuonesha. Lakini mimi ukiniuliza uniambie nani ana pesa nyingi katika hao watatu, mimi nitasema Wizkid ana hela zaidi.
Of course ni kwa sababu ya time ambayo amekuwepo kwenye industry na hajawahi kustop, amekuwa akifanya vizuri karibia miaka yote ambayo tumemfahamu Wizzy.
Yeah.
Burna Boy hana muda mrefu sana kwenye industry, amekuwepo kwa kitambo, ila tangu ametoboa sasa ile tunasema Burna now is making more money, hana miaka mingi.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo hiyo miaka michache unaweza kusema umecover gap la mtu ambaye amekuwepo kwenye industry kwa kipindi kirefu.
Na ukiangalia Burna hana endorsement kubwa sana za kutisha.
It's impossible. Yeah.
Ukiangalia mtu kama Wizkid ana, by the way, yeye ndo anashikilia rekodi nadhani ya kuwa na mkataba mkubwa wa endorsement wenye pesa nyingi zaidi, ile benki ya UBA, sio?
Uber, UBA, yes.
Yes, lakini ana zingine nyingi vile vile, au sio? Kwa hiyo kwa endorsements anaingiza kwenye show, anaingiza mauzo ya digital platforms, angalia Made in Lagos ambayo ina streams bilioni 2 sijui.
Digital platforms. Mimi ni ngumu kutoa clarification moja kwa moja kwa sababu ukimwangalia pia Davido movements ambazo anazipata, endorsement deals tumeona kwa sasa hivi ukizungumzia upande wa endorsement, nikizungumzia upande wa rank sasa inabidi nizungumzie moja baada ya mwingine afu ndo nianze kupanga vizuri.
Nikwambie kama renki kwa mfano, nikwambie wewe Twende.
Ukizungumzia upande wa endorsement deals kubwa, Davido unamzungumzia upande wa Puma. Ukirudi kwa Burna Boy unamzungumzia kuhusiana na Calvin Klein. Ukirudi kwa Wizkid ndio huyu ambao unaona kama is UBA. Lakini wote kwa pamoja ukiangalia kila mtu anajua jinsi gani ya kutengeneza pesa. Unajua kuna ku earn na ku invest. Kuna ukimwangalia mtu kama Davido, Kwa mwaka jana kama ambavyo tumekuwa tukisema haukuwa mzuri sana upande wa muziki, kumuona kwamba anazingatiwa sana, sio kwenye shows kubwa, though kuna baadhi ya shows amekuwa kihusu za kwake mwenyewe, za kujumuishwa pia.
Yeah, sure.
Lakini ukirudi kwenye upande wa nani, unajua tu huwa siangalii kwa kiasi ambacho mtu anaingiza, lakini pia hata matumizi. Luxury life, ukimwangalia Davido anahusu papa kubwa sana.
Na saa story ya gani ya saa David huyo
Umeona, yeah, kama leo saa tu bilioni 1.2 ile ambayo alituma tena private jet nchini Marekani kuletewa Uingereza.
Na sio ametuma, anamiliki ni ya kwake.
So aliagiza iende imletee.
aliagiza iende?
So unaangalia upande wa luxury life, unaangalia pia endorsement, unaangalia shows, unaangalia digital platforms. Ukirudi upande wa digital platforms, kupitia Made in Lagos imeweka makubwa. Tumeona ku more than billion streams, total streams kwenye maduka yote ya kimuziki jamaa amekimbiza. Lakini pia hata ukiangalia Twice as Tall, album ya Burna Boy, ukiangalia African Giant na makubwa pia ambayo imeweza kufanya. Same kama ambavyo nimemzungumzia Davido ambaye though hatukupata nani yake, lakini ukumbuke pia hata album yake ile ya mwisho A Better Time pia kuna records ambazo iliziweka kupitia Spotify na nadhani iTunes pia. So ni ukiangalia wa jamaa, yani kwa sasa hivi inakupa ugumu kusema moja kwa moja huyu ni msanii ambaye ana make mkwanja mrefu zaidi, na ndio maana hata juzi uliona ile top 10 ya rappers kutokea Marekani ambapo ilitoka, Drake mwenyewe akamweka nafasi ya 4, lakini yeye mwenyewe akaicheka ya. Yani kwa sababu anaamini kwamba na make mkwanja mrefu maybe labda kutokana kwamba nani deep in, yani kujua kwamba mi ni kwa kiasi gani naingiza fedha, and that's why maybe jamaa alikuwa ametumia vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa.
Kuliko huyo mnaodhani.
Tuwezi tukasema labda ni kama watu walivyokuwa na comment, lakini sometimes unajua mimi huwa siamini katika kwamba msanii uko kwenye game kwa muda mrefu basi umenizidi kimkwanja. Hapana.
Yeah, kabisa. Iko wazi.
Kuna wasanii tumeona hapo ana miaka 5 tu. For instance, mtu kama Harmonize ana miaka mingapi kwa hapa Bongo? Hajafikisha miaka 7 yule.
Lakini katika hiyo miaka yote amekuwa akifanya vizuri, yani anapiga numbers, anafanya kila kitu.
Yeah, so unaweza kuona ni muda mfupi lakini amekaa hapo afu anatisha kwenye mambo mbalimbali. Same to Burna Boy. Burna Boy watu wengi wamekuja kumgundua, yani kumzingatia tuseme kwa hapa Africa mwaka 2018 zaidi, 2018 anatamba na hii sijui zile Anybody na hits zingine ambazo zikamvuta zaidi kuja huku tukaona back to back.
Kabla hapo mpaka alitaka kuachaga mziki.
Kuna, yeah, lakini ukumbuke tangu huko nyuma alikuwa na struggle, aina ya muziki alikuwa anaifanya watu waelewi.
Yeah.
Kuna kipindi mpaka kazuiliwa kwenda kufanya matamasha Marekani, akatishia mpaka kuacha muziki. Wizkid amekuwepo kwenye game ndio kwa muda, lakini tunazungumzia kutokana na gap, lakini pia matumizi ya nani, nafasi ambazo unazipata. Mimi ndio maana siku zote waga nasema ukimwona hata tajiri anaongoza, lakini bado unaona kuna vitu bado anavifanya kuendelea kuna nini kuingiza pesa, ujue pia kuna watu wanaogopa, yani kwamba kama nimeshika nafasi ya kwanza na namba yote inaweza ikashikiliwa na mtu yote. Yani kwa mfano darasani usema unashika nafasi ya kwanza, kuna nafasi ya pili, nafasi ya tatu.
Kweli.
Try to maintain, kwa sababu any number can be taken. So ni ngumu pia. Kwa mfano tuseme hata kama zingetoka facts tukaona according kwenye 1 2 3 msanii huyu kwa mwaka huu, tuseme mwaka 2021 mpaka mwaka 2022 Burna Boy amefanya hivi na hivi na hivi, labda tukafahamu Burna Boy kwenye show moja analipwa kiasi kadhaa kwa show za ndani na show za nje. Kwa mwaka huu amepiga shows ngapi? Aya, aliachia African Giant hii Grammy album, si ndio? Imeingiza kiasi gani cha fedha kwenye maduka ya kimuziki? Lakini ukiachana hilo, endorsement deals gani ambazo jamaa ameweza kuingiza? Na upande wa ukiachana hivyo, je, vitu ambavyo yeye mwenyewe ameinvest kwa mwaka vimemuingizia kiasi gani cha fedha? Then tukaja na total, ingekuwa ni rahisi sana kuweza kusema kati ya Burna Boy, Wizkid pamoja na Davido, huyu hapa anaingiza kiasi kikubwa cha fedha. So naweza kusema yeye mwenyewe ni rahisi kusema hivyo kwa sababu labda unajua sometimes ukiona unapata kile kitu ambacho unakihitaji, unaweza ukaona mimi ni bora zaidi ya mtu mwingine, lakini pia hujui kwa sababu tunatofautiana namna ya kuishi, tunatofautiana the way ambavyo tunaweza tukaiaminisha jamii moja kwa moja. Ndio maana unaona mtu kama Davido yupo open kwa kila kitu. Utaona anajenga, atatuonesha amenunua Lamborghini.
Alisema mwaka jana ameingiza zaidi ya dola milioni 20.
Sasa kaingize, hatuwezi tukajua kuhusu Wizkid, unaona?
Okay. Nilikuwa nawatafuta hawa jamaa, show wanazo booking show zao, sio?
Yeah.
Wanaitwa Africa Fact Zone, ni maarufu sana, wamekuwa wakishare hizi details.
Yeah, nimeona, yeah.
So wanaeleza kwa local shows booking fees kwa mwaka zikoje. Kwa kuanzia mwanzo kabisa 2013 tunaanza na Davido. 2013 alikuwa anapokea Dola 6,000 zamani sana.
Yeah.
2014 akapanda ikawa anapokea dola 8,423. 2017 dola 24,000. 2019 mpaka 2019 na 2018 dola 36,000. 2021 mpaka 2020 dola 96,000. Unaona eh?
Yeah.
Then kwa upande wa nini hapa sema 2020 the American artist paid Davido, kuna msanii alimshirikisha Davido akamlipa dola 70,000.
Okay, 70,000.
Nataka nikuone kwa ya Wizkid waliweka chini hapa ili tujue upande wake ukoje. Okay, huyu anasema okay, ni followed artist. Waliweka ya Wizkid. Wizkid anaonekana ana charge hela nyingi zaidi huko chini.
Ile ya David amesema kwa kiwango cha juu cha mwisho ilikuwa ni ngapi?
$96,000. Okay, hii ametoa most streamed artist. Wizkid anaongoza, Audiomack anaongoza, Burna Boy, Boomplay Burna Boy, Pandora Wizkid, YouTube Mohamed Ramadan, alafu Apple Music Wizkid. So unaona hizo streams hizo na zote zenye hela hizo, na zote zenye hela.
So unaweza kuona wanavyotunishana misuri pia. Yeah.
Africa's most streamed artist in Audiomack, wa kwanza ni Burna Boy, Bella Shmurda, Fata Fireboy, Davido, Olamide, Joy Boy, Wizkid, Omah Lay, Naira Marley.
Fireboy, David.
Imagine wa Nigeria wote.
Unaona wanavyotunishana misuli eh?
These Nigerians, si tutawashinda vipi? Most streamed artists on Boomplay: Burna Boy, Joy Boy, Fireboy, Omah Lay, Olamide, Kizz Daniel, Davido, Wizkid. Burna Boy Boomplay ndio anasikilizwa zaidi.
Yeah. Nimeona nani hiyo hapo sasa hivi ameshafunikwa. Yeah, Kizz Daniel EP yake hii EP imemfunika sasa hivi ndio all time.
Imesikilizwa Boomplay milioni 87.
Yeah.
Okay, nataka nitafute hii ya Wizkid siko wapi? This guy is on Twitter, eh?
Okay, yeah.
So nikuulize kwa rank hata imaginary katika watatu nawekaje? Na Chris pia.
Ah. Unafahamu ile maswali ambayo uko kwenye mtihani unaulizwa wewe unaamua maswali si hapo 10. Oh, na hii swali kuna lazima kulijibu au niruke.
Asa inabidi ujibu tu based on your own observation.
Nikiangalia kilichotoka kwa yeah.
Okay, imefika kwa Wizkid. Twende.
Nikiangalia kwa mwaka 2021 mpaka mwaka huu 2022, mimi namtoa Davido afu namweka Wizkid na Burna Boy. Ndio watu ambao yeah.
No, weka tatu, weka tatu.
Kwa hiyo basi nafasi ya tatu nampa Davido.
Wapange hao watatu. Kwa hiyo moja Wizkid.
Kutokana kwamba nafasi sasa sijafika nafasi ya kwanza.
Ah, unaanza una countdown, una countdown.
Nafasi ya tatu nampa Davido kutokana na tukiangalia vitu ambavyo amefanya kwa mwaka jana mpaka mwaka huu upande wa muziki, shows, ukiachana endorsement kupata hiyo ya Puma, lakini digital platforms na uchache wa kazi ambazo amezitoa, si ndio?
Ehe. Ehe.
Tukirudi kwa Burna Boy pamoja na Wizkid. Unajua ni kwa nini Wizkid tunampa nafasi ya juu sana kwa sasa hivi mpaka kusema kwamba anaweza kama ingiza kutokana na tunasema zile streaming service, lakini pia airplay ambazo amezipata kwa nchini Marekani.
Yeah.
Ndicho kitu ambacho naweza kusema kimeweza kumkimbiza sana kumpa paka nafasi ya kwanza kwa sababu
Nikwambie tu kitu kimoja cha haraka haraka hapa, labda mtu ndio aweze kuelewa.
yeah.
Tulisikia kwamba Rayvanny kapewa royalties mirabaha dola milioni 200 na ngapi?
Mirabaha.
Yaani shilingi milioni 200 na
Dola 100,000.
Yeah.
dola 100,000 ambayo ni kwa single hii. Sasa just imagine huyu album nzima.
Single moja. Kwa Wizkid kupitia Made in Lagos na inampa nafasi ya kwanza.
Yeah.
Kwa hicho ndio kitu ambacho kimenani, yes.
Ameweka hela nyingi sana. Yeah. Wewe Chris?
I think iko wazi tu. Wizkid, Burna Boy, Davido.
Davido. That's my list also.
Yeah.
And na hiyo ni ya kwangu pia, lakini nahisi kama mmeniiga.
Yeah. No, hapana.
That's ni fact, ni ukweli ambao upo.
It's fact, it's fact, it's fact kabisa. Yaani wa kwanza Wizkid, anafuata Burna Boy, anafuata Davido.
Sure. Na
So ulikuwa unasema?
No, sorry.
Okay.
nilikuwa nasemaje?
Yeah.
Swala la mirabaha ni kitu positive sana ambalo wasanii inabidi walizingatia hasa kwa nje unapokuwa unatafuta soko la Marekani, kwa sababu sasa hivi tunamzungumzia Wizkid katika nani nyingine sana.
Kachezwa sana huko.
Sure.
Yaani mpunga ambao unaingia kwa mirabaha it's amazing. Sasa tulisema kuhusiana na Wizkid, Davido kuanzia chini.
Yeah. Yeah. Booking nani yake. Yes.
Sasa huku wameanza na Naira. Sasa kwa hapa kupiga calculation itakuwa muda mrefu sana, lakini 2012 alikuwa na charge naira milioni 1. Naira milioni 1 kwetu huku ni shilingi 7 kama haijapanda. Kwa milioni 1 milioni 7 hapo. Kwa hiyo 2013 naira milioni 5, 2015 naira milioni 7 mpaka 9.
Okay.
2012 wakaanza kuweka dola sasa, dola 24,000. 2018 Ni kuanzia dola 60,000 mpaka dola 72,000. 2019 dola 50,000 mpaka dola 120,000.
Yeah.
Au sio? Alafu mwaka huu sasa charging yake ni dola 192,000. Kwa hiyo unaona kwa mujibu wa Africa Fact Zone, Wizkid ana charge hela nyingi sana.
Bado anamkimbiza
Sasa nilikuwa nilimsikia nani Paul yule wa One Africa Music Festival.
wa Africa na Bwana Africa First.
Kwanza alimpinga Bana, akasema kwamba Wizkid na David, Wizkid na Burna wana charge almost the same.
Bana, yes.
Kwa hiyo unaweza kuona pia kwamba kwa ukubwa ambao tayari Burna amejitengeneza sasa hivi atakuwa anacheza kwenye renki hii hii, na hii hapa ni local booking fee.
Inawezekana.
Sasa akipelekwa nje
Kwa nje, yani nje ni story nyingine na hisi tunazungumzia.
500,000 na kuendelea huko dola.
Yeah, sure.
So these guys are making money.
I think Wizkid inabidi akae vizuri kwa sababu speed ya Burna ni kubwa.
Of course, huwezi pinga.
Hiyo ndo tukubaliana nayo. Yaani mbali na kwamba tunasema Wizkid ni wa kwanza, Burna ni wa pili, we can't deny the fact kwamba Burna sasa hivi yuko kwenye peak, anafanya vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo kama Wizkid ni miaka inayokuja asipo relax, I mean akirelax, kuwekwa nafasi ya pili haitachukua round.
Kabisa.
Yeah, kutokana na njaa ambayo Burna Boy tunaiona anaionyesha, amekuwa akifanya maajabu karibia kila kukicha. Naona kuna show zingine anaenda kwa anajaza watu weupe tu anawaimbisha na wanaimba nyimbo zake. Can you imagine?
Watu wanakubali. Alafu nimekuja kugundua kwa sasa hivi wa jamaa wamekuja kuona kitu ambacho ni winning side zaidi ni kuachia album, kwa sababu tayari wao si ni global artists.
Yeah.
Yeah.
Kwa wanaona nikiachia album nitazingatiwa zaidi kwenye maduka ya kimauzo, nani zi airplay Kwa mfano sasa hivi ukiachana na Made in Lagos, Essence kwa head.
Lazima watu watasikiliza.
Ukizitoa hizi, yeah, ukizitoa hizi album African Giant, A Better Time, ukaitoa Made in Lagos.
Platinum mbili.
Kwa sasa hivi kuniambia wasanii watatu wana hit kwenye radio ama na nini ni ngumu kuona. So unaweza kuona the way ambavyo wanakuwa wanajipanga, eh. Yaani hawataki tu kutoka, yani kwamba hata kama nimetoa album basi nitakuja na hit nyingine na nini. Kuna kazi zitakuwa zinatoka, yeah.
Single sio mchongo sasa hivi.
Yaani ni ngumu sasa hivi. Sasa hivi ukizungumzia hits utamtaja Joeboy, sijui yupo ka featured ama Omah Lay, sijui yupo na kina Justin Bieber, kina nani, wao wanakuwa wapo chini hapo, ukija kufumuka ni moja kwa moja. So unaona the way ambavyo washajua jinsi ya kulimarket soko la kimuziki duniani kwa ujumla.
Kuna hii hapa facts wamesema Wizkid alilipwa dola 121,000 kwenye birthday appearance ya Cameroon Januari 2020.
Imagine.
Hiyo ni hela nyingi sana.
Just kwenye birthday
A lot of money.
Yeah.
120,000.
Yeah, dola 121,000. Hiyo ni 2020.
I say. Sio mchezo.
Si mchezo. Alafu Wiz, umeongea kitu kimoja ambacho wewe hukutaka kukidadafua zaidi. Ulisema matumizi ya pesa pia. Wizkid haoneshi kutumia vitu vya
Yeah, yani hatujui Wizkid ana Lamborghini, sijui ana Ferrari, ana Rolls Royce, ni vitu ambavyo inabidi kuvisearch sana kuweza kufahamu hivyo vitu kama anavyo.
sidhani kama ni mtu wa hivyo vitu.
Yani so mtu wa show off, alafu pia sijui kama hivyo vitu anavyo.
La sivyo lazima tungeona hata kwa wapambe wake sehemu. Kwa hiyo maana yake nini hapo unajua? Yeye pesa yake ipo nyingi zaidi.
Ana mkwanja mrefu sana huenda pia.
Yeah, maana spending yake ya kibahili.
Sio kubwa.
Yaani kajamaa kabahili yani.
Unajua kwa mtu ambaye ametoka kwenye maisha ya mtaani kama Wizi akaja kufanikiwa, ni mtu ambaye anaheshimu sana hela.
Yeah.
Tofauti na kina David ambao tunafahamu background ya familia zao ziko vizuri.
So nakumbuka juzi baba yake kampa kiwanja Banana nani Island.
Yeah. Umeona sasa, imagine.
Yeah.
Kwa hiyo lazima
Mtoto wa kishua.
Yeah, sure.
awe na uchungu sana na hela kwa sababu ya kuogopa kurudi kule kule ambako walitoka. Burna Boy, Davido, hao wote ni watu wa kubrag sana. Yaani ni watu wa majigambo, sifa sifa, show off nyingi sana. Tofauti na Wizi ambaye tunamjua low key, michongo yake haifahamiki.
Sana.
Kwa hiyo as tunavyosema kwamba mkwanja ambao anauingiza wote is either kwenye kuinvest huko na mambo yake yanaenda kimya kimya. So mtu wa hizo mara kanunua saa bilioni 1, sijui point something, sijui private jet, vurugu, sijui Ferrari, Rolls Royce brand new, vitu kibao. Kwa hiyo maybe hela yake anahifadhi kwa namna nyingine.
We thought tumeona yote. Hawa pia wameandika kwamba Davido alilipwa dola 250,000 kwa appearance kwa nightclub Dubai.
Bwana. So mchezo. Sema Waarabu wana hela. Waarabu wana hela.
Na hiyo ndo niona ni juzi juzi, eh? Hii si hivi majuzi.
Hawajasema lini lakini
Kwa sababu nimeona juzi pia kwa anafanya comparison, alikuwa Dubai Wizkid akafanya performance. Si ni Expo Dubai, si ilikuwa ni nini ile?
Yaani milioni 500 kasoro hapo nafikiri.
Akalipwa, alafu alipokuja David akalipwa zaidi yake.
yeah.
Wakaanza kusema hii
Na zaidi, milioni 500 na
Hela nyingi
imekuwaje tena?
zaidi.
sana hizo.
Alipo si ilikuwa kama 7 hivi ilikuwa inafika huko.
Okay, so that's a lot of money.
Oh.
Tumalizie guys, Billboard wameweka kipengele cha Afrobeats. Yaani kukiita tu Afrobeats.
It's Nigeria.
Tayari. Tuna nafasi kweli guys hapa.
Tunajua kwamba hatuhusiki, sio kwamba
Tuna nafasi. Sasa hivi basi ndio maana tunaanza kuelewa mtu kama Diamond anachokifanya. Kwa sababu otherwise pasipo kufanya kwa direction ya Diamond anavyofanya, ama kama Harmonize pia mwelekeo ule wa kwenye Afro nini kwenye high school pia.
Yeah.
Ni wazi kabisa kwamba bila kufanya hivyo kuziona hizi charts za Billboard ni ngumu sana.
Ngumu sana. Ngumu sana.
unajua tukubali tukatae, muziki wetu as a pure bongo flavor bado haina nguvu kimataifa.
Kupenya ngumu. Sure.
Ni muziki ambao unafanya vizuri East Africa na ndani pia, lakini kimataifa bado haujakuwa na ushawishi mkubwa wa kufanya watu wa pay attention na sisi au nini.
Unajua,
Nigerians wameweza kufanya Afrobeats umekuwa ni mziki duniani. Sasa hivi sio tena jambo la ajabu kwa kuta mastaa wakubwa ambao hukudhania kama wanaweza ka vibe na ngoma za Kiafrika wakiwa na vibe. Wasanii wadogo kama kina Rema tunawataja kila siku hapa, sijui Omah Lay wa juzi juzi tu hapa. Sasa hivi washapenya, wanafanya makolabo makubwa makubwa tu. Yaani wanapiga story kubwa kubwa. Imagine juzi nilikuwa naona ni producer Timbaland alikuwa na vibe na ngoma ya Rema, alafu akasema "Rema, this song is dope."
yeah. Calm down ilikuwa.
Yani ameweka video kwenye page yake.
Afu Rema mzizi wake ule. Ameroga nini huyu mtoto mbona guys hivi ana maajabu kihivyo Rema?
Anajua. Anajua kucheza. Alafu unajua kuna tofauti.
I think sound.
Sound.
Yeah, sound yao ni iko unique naweza kusema.
By the way, kujazilizia hapo, sasa ametoa collab na Justin Bieber, sio?
Yeah.
Ni Justin nani?
Omah Lay ndio na Justin Bieber.
Chris Brown.
Chris Brown, yes.
Chris Brown na Jason Derulo zimepangana hivi.
Jason Derulo, yeah, zimepangana, yes.
Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba jamaa wameweza sana kufanya mziki wao umepenya, na wale unajua Wamarekani wameshafanya mziki wao miaka mingi sana. They need something new.
Yeah.
Imekuja hii sound ya Afrobeats inapendwa sana, watu wana vibe kwenye maklabu, kwenye maradio. Tayari wakina Wizzy washachafua huko, kina Burna Boy, Davido na wengineo, kina Omah Lay, sio Rema ndo hao. Kwa nini tusiwa join hawa? Na wale hawana iana bwana, au sio? As long as ni mziki mzuri they can do it, kwa sababu wanaamini kuna nafasi pia. Kwa hiyo Billboard nao tunafahamu wana charts nyingi, sijui za Kimexico, sijui Spanish, wapi wapi huko. Kuingiza tu Afrobeat kwenye chart zao ni heshima kubwa sana, na tayari naona ni fursa kwa Nigeria ambao wao tunajua ni one way.
Maana waandaaji si ndio hawa nani wanaitwaje?
Afro Nation, eh?
Afro Nation wa Nigeria.
Yes, kwa hiyo naona kabisa jamaa sasa hivi wanazidi kupewa uwanja mpana nje ya mipaka ya Nigeria.
Unajua hii kitu ni positive, lakini pia ni mtihani kwa sisi East Africa.
Sana sana sana.
Yani sio tu kwa Tanzania, kwa East Africa kiujumla.
Ni mtihani mkubwa.
Kwa sababu unazungumzia kitu ambacho tayari hawa jamaa tumeshaona kuna wasanii ambao tayari walikuwa na uwezo wa kupeleka single moja kwa moja kwenye chart ya Marekani, yani Billboard Hot 100.
Yeah.
Alafu imekuja hii chart category kwa ajili ya Afrobeat. Yani unaweza kuona ni kiasi gani ambavyo sisi tunatakiwa kuna nie kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye rank ya juu. Ulikuwa unamzungumzia kuhusu Rema Kismat. Yule jamaa, unajua kuna tofauti kati ya kufanya muziki na kutengeneza muziki.
Huyo ana bahati bwana.
Kuna tofauti ya kufanya muziki na kutengeneza muziki.
Mimi Rema naona anabahatisha.
I'm telling you, yeye ni real talent. Ukiangalia kwenye kazi moja mpaka nyingine unaweza kuona kabisa jamaa anajua jinsi ya kuwatafuta watu. Ndio maana unaona kina Obama, kina Jason Derulo, ni rahisi watu kumpa collab this and that. Umeona ambavyo inakuwa. Na tunaweza kusema Afrobeat kwa sasa hivi inakuwa. Yaani kuna watu wametuonesha kwamba huu ni muziki ambao pia hata inabidi uzingatiwe, ndio maana chart kubwa kama hizi pia kupa mamlaka kuingiza kwenye moja category. So naamini wale wasanii ambao walikuwa wanasema kwamba ni ngumu kuingiza kazi zetu kwenye chart ya Billboard Hot 100, basi kuna hii chart pia tunataka tuone pia misuli. So unaweza kuona pia ni challenge kwa wasanii pia kuhakikisha ukisema kazi yako inafanya vizuri YouTube, tunataka pia tuone upande wa chart za Afrika, lakini kwenye chart kubwa kama hii pia inashika nafasi ya ngapi? Ukisema ni msanii mkubwa kwenye kimuziki, tunataka tuone hits ambazo unazitoa. Je, kwa wale wasanii wakubwa ambao pia wameweza kutunishana misuli kwenye hii chart, wewe unashika nafasi ya ngapi? So naweza nikaona ni sehemu ambayo pia tutajua kama kuna watu wanapendelewa kweli ama muziki na hit music, yani muziki mzuri ndio ambao unazingatiwa zaidi hapa. Umeona ambavyo unakuwa, eh?
Tunafanyaje kuingia? Speaking of Diamond, naona ashajiandaa muda mrefu sana. Na nadhani ni mtu wa kwanza kabisa kwanza kutuwakilisha kufika hapo. Kwa sababu ukiangalia 4 inavyofanya vizuri, numbers ziko vizuri sana.
Yeah.
Na ni miongoni mwa vigezo ambavyo jamaa watavitumia kuwaingiza pale. Kwa hiyo namuona Diamond ambavyo ameshajiandaa na kutuwakilisha vizuri. Mtu kama Rayvanny vile vile, inabidi aongeze speed pia, au sio?
Hizi kufanya loko loko anazozifanya hizi za hivi karibuni, mara si Bill Gates si nini, haziwezi mpeleka kule.
Yeah.
Zile level kama za kina Maluma collabo hizo na nini ndio zitakazompeleka na kina Gims na nini. Namuona Rayvanny pia. Harmonize of course it's obvious kwamba alishajiandaa pia kwa upande huo, ana ngoma ambazo naziona zikiwa na uwezo wa kuwa hasa zikipata namba. Maana unaweza kuwa unafanya ngoma ina ingia kwenye kikapu cha Afrobeat, lakini namba kama ni chache inakuwa ngumu pale.
Inakuwa ngumu sana, yes.
Unaona? Lakini sasa Ali, of course, Ali kwa ukiangalia kwenye album yake ya Only One Prince,
All one king.
One
Only One King, kuna ngoma kama na kina nani, jamaa wa Afrika Kusini wale, Black Diamond na nini,
Black Diamond yale.
Yeah.
naye vile vile yuko prepared, lakini inahitaji kupush zaidi. Other than that, naona Mario pia naye yeye collab na kina Davido na nini, naye anakuja.
Anakuja, yes, sure.
Yes.
Lakini hapo mstari ukifika hapo, who else?
Ni ngumu kuona. Labda kina Louis, Louis naona of course wanakuja vizuri sana Louis.
Yeah, speaking of Lu, lakini namba zake inabidi ziwe kubwa zaidi.
Zuchu pia namuona.
Numbers pia, yes.
Zuchu, lakini Zuchu inabidi mziki wake uwe tofauti kidogo.
Zuchu namuona pia, inawezekana kubadilika.
Yeah.
Unajua bana, mimi kuna siku niwahi kusema, unajua hawa wasanii ambao wanatolewa kwenye labels, kuna baadhi ya wasanii wanatengenezewa ID. Mimi nataka uimbe maadhi haya ili watu wakuelewe kwamba ni muziki ambao unaofanya waga ni wa hivi. Then maybe later unaweza kuwa na change kulingana na mazingira, watu ambao tutakushirikisha nao kwenye kazi za kimuziki, lakini kwa sasa hivi inabidi kuwa na roho mbaya. Yaani kwamba bana, napiga hapa ndo natakiwa nipige hapa. Era ya muziki wa sasa hivi unataka tufanye hivi, inabidi tufanye hivi. Umeona?
Zuchu numbers na power nayo. Ni yeye alichobakiza ni sound tu.
Yeah.
Yeah, kudeliver kitu
Kufanya
Na ni kitu rahisi kwa sababu
ambacho
ni easy kwake.
anaweza akachange, akaswitch, akafanya na akaenda.
Yeah.
Lakini kitu ambacho mimi kinaniumiza, siko proud kabisa na hizi charts, honestly.
Yeah, hata mimi najua zitatuumiza tena kwetu zitatu break our hearts sana.
Yani like tunaenda sana sana, tunaenda kwa mgongo wa Nigeria.
Yeah.
Maana sasa hivi hapa tunatumia mgongo wao.
Yeah. Afrobeats sio mziki wetu.
Afrobeat ni mziki wao, sio mziki wetu.
sio muziki wetu, yeah, for sure.
So I don't know.
Ili kuingia inabidi uwafate.
Yes, lazima uwafuate, ufanye kile ambacho wanakifanya. Sasa ni kitu ambacho kiukweli yani hauwi proud nacho kwa sababu unafanya hiki.
Kweli. Nimemsikia hata Master J alisema hivyo hivyo.
Yes, sio cha kwetu, sio cha ni kitu cha watu wengine. Tunawatukuza wao na mziki wao.
Yeah.
So sijui kama tutakuja tuzaliwe kitokee kizazi ambacho kweli kitakuja kuipeleka Bongo Flava katika zile level ambazo tunazitamani kuona inafika, kwa sababu kwa sasa bado.
Yeah. Na, bila kuwa influence na Nigeria.
Yes, na mziki wa nchi, sio South, sio Nigeria. Yani just pure sound yetu sisi wenyewe iende.
Yeah.
Nadhani itakuwa ni kitu ambacho watu wengi tutakuwa proud nacho. Lakini kwa hizi ni chati ambazo zitatoa nafasi kweli kwa wasanii wengine, watakomaa, wataminyana, wataingia. Lakini binafsi I'm not proud.
Naona ni kama chat zao hizi.
Yeah.
Unajua umezungumzia kuhusu sound na Afrobeat, the way ambavyo jamaa amestruggle mpaka sasa hivi kuhakikisha imeweza kupenetrate. Mimi na wasiwasi pia hata amapiano. Umeona ambavyo imekuwa na msimu mzuri. Ikija kupata mazingira mazuri pia ni threat kabisa.
Yeah. Like hii ni threat, lakini hiyo ni uko sahihi, lakini ninachokiona sasa kwa speaking of Afrobeats na chat za Billboard, Wamarekani sasa hivi hawataki kujua kitu kingine Afrika.
Yaani tusipokuwa makini. Yeah. Yeah.
Wanachojua ni Afrobeats tu.
Afrobeat. Yeah.
Kwa hiyo wote wametuweka kwenye kikapu hiki hapa. Na wasanii wengi hata unakuta mtu kama nani, Flavour ashasema mimi sifanyi Afrobeats.
Yeah.
Yeah, Flavour anasema mimi I don't do Afrobeats, nafanya muziki mwingine kabisa.
Yeah.
Nafanya nini unaitwa high life, sijui nini, unaona?
Pato ranking pia fanye Afrobeat.
Yeah, afanya Afrobeats. Wao wenyewe wanajisikia vibaya kuweka kwenye kapu moja kwa sababu wanaijua Afrobeat ni nini. Sasa just imagine sisi pia huku wote Marekani yeye anachojua Afrika wote mnafanya Afrobeat.
Ni Afrobeat, yeah.
And that's so bad.
Vibaya mno.
Yeah.
Sijui, tuombe mapambano yaendelee, lakini it's not easy. Hawa jamaa sasa hivi wametawala kila kona.
Nigeria ndo wameshaenda hivyo.
Yani yo, ndo njia washatoboa.
Yeah.
Maybe kwa sababu Billboard wameanza na Afrobeats, labda tuone mapambano yatakuwaje huko mbele.
Kuna mtu mmoja aliniambia au Afro Nation walipitch pia idea hii UK. So kuna chat ya aina hii UK.
Ah, okay. Okay.
Ushasikia msanii wa Tanzania wa East Africa ameingia kwenye hiyo? Hata kusikia, kwa sababu tungeona wamepost.
No. No. Na ndo hicho ninachosema kwamba inaweza kutokea Billboard hayo kwa sababu wanaopanga hizi charts ni wao wa Nigeria wenyewe.
Itaenda kutokea huko. Yeah. Ni wao wale.
Sasa atamfikiria Mtanzania lini?
Picha linaanza kwenye lineup yao ya Afro Nation.
Yeah.
Wamejaa wao tu.
Umeona wamejazana wao. Sasa imagine leo Nigeria wanatoa wasanii wapya na wanafanya vizuri, wanapata numbers.
Yeah.
Karibia kila siku haraka haraka unaweza ukataja wasanii hata 20 wakafika hapa. Sio? Wanafikiri kwenye hizo chart wataanza kujazana wenyewe?
Watajazana wao tu. Na hapo ndipo watakapotuumiza sana.
Watakaa wenyewe. Yeah.
Sababu hapo sasa wamekaribishwa kule ambako kila mmoja anapawazia Marekani. Ukishatusua Marekani
Ndo basi tena.
Kabisa.
ushatoka.
Yeah.
So tumeongea mengi sana leo, tukuachie wewe pia. Tumeongea story nyingi by the way. Tumeanza na Oscar na Will Smith kumpiga kibao Chris Rock. Tumeongea kuhusiana na Harmonize, tumeongea kuhusiana na Vita vya watu watatu wa Nigeria kwenye pesa, the big three, Davido, Wizkid na Burna Boy.
Monsters.
Unahisi nani ana hela zaidi kuhusiana kwa mtazamo wako wewe na kwa observation yako mwenyewe? Lakini pia kuhusiana na chati ya Billboard ambayo inaitwa ni kwa ajili ya muziki wa Afrobeat, nyimbo 50 kila wiki zitakuwa zina, and by the way kesho ndio inatolewa hiyo chati.
Okay.
Yeah, kesho tutaangalia.
Oh. Ni noma.
Be prepared, kuwa tayari kuvunjwa moyo.
Lakini kwenye 50 zinaingia ingia huko.
Jiandae kisaikolojia.
Kwenye 50 zinaingia ingia. I'm telling you. Kwenye 50 tutaingia ingia.
Kwamba
Tusubiri tuone. Lakini hiyo Jumanne tutapata picha halisi ya je, tutakuwemo sisi ama vipi, au sio? So tumeongea kuhusiana na hiyo nafasi ya muziki wa East Africa, unaionaje kwenye hizi chati na tunafanyaje kupambana na hawa jamaa, kwa sababu ni chati kubwa na ni muhimu sana. Tupia comment yako. Ilikuwa ni TheOutsiders, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Jacob pamoja na Creez Favors. Hadi next time hapa hapa, kwa heri.